Yaani yule dada namtamani yule, yaani anajifanya bingwa kuchukua waume za watu. Nikimtia hapa.
Sasa shoga yangu unafeli wapi? Yaani ukifika pale kamata sigina sigina finyanga tupa kule.
Ila nyie bwana, kwanza achaneni na hayo. Mwenzenu nimepata danga hilo ese, lina mihela. Hey! Yaani hapa akasema kwamba siku tu tutoke, tuvae, tupendeze na atoa out. Mnasemaje?
Ni ya kwa danga gani? Ni ya kwa danga gani hapa uswazi wao upate atuchanganye sisi atutoe out.
Ya.
Kwa bwana gani aliye naye huyu? Kwa bwana gani?
Nyie, lakini mbona mnapenda kumdharau bwana wangu? Hey.
Wewe, yaani mimi huyo bwana wako namjua vizuri sana. Hana hela yote, yule mchoma chips anatutoa anatupeleka wapi?
Lakini nyie, wewe si ndo nachukuaga chips na kuja.
Jamani, huyu mama muuza maji yuko wapi? Mbona muda ambao unaenda afu mvua hii hapa jamani? Da.
Wewe, kwa bwana gani uliyempata wewe?
Jamani, nyie mimi naenda kuchukua vi chips tunakuja hapa na wewe.
Wewe, huyo bwana wako wa chips ndo anatutoa sisi out.
Muuza chips.
Nyie.
Kidogo changamkia. Hii inakaa hapa wewe.
Bana ndoo yangu ndo ipo hapa.
Jamani wewe mimi si wa kwanza kufika. Ah.
Wa kwanza kufika ndo nini bana?
Jamani, hamuoni hapo? Hamuoni kama nimefunga hilo bomba?
Sasa mbona yule umefungulia amechota maji?
Yule ana bahati zake. Kwanza kaja kuchota kistaarabu, mnamwona na wagage kama nyinyi.
Msikieni na yeye anapocheka huko nyuma. Twendeni tukachukue maji.
Saidia hayo maji.
Wewe weka maji hayo maji hapa.
Wewe, leta hayo maji bana.
Naomba maji.
Nini lakini? Weka maji.
Wekeni huko kidogo.
Mimi na kwenye ndoo yangu pia.
Tunagawana kidogo. Hivi ikoje ili wewe? Na humu hivyo
Na humu pia kwenye ndoo yangu.
hapa, kwani wewe vipi?
Alisha kila kitu. Subirieni, wewe hapo unakaa uzunguni au? Unakaa uzunguni baba? Wewe, shenzi mkubwa wewe.
Pole shoga yangu. Yaani yule dawa yake ipo jikoni inachemka hapo ngoja.
Ha? We vipi tena, mbona umeloa kiasi hicho sasa?
Yaani nakwambia nimetoka huko BOMBANI, kulitokea varangati. Yaani nakwambia ile varangati sio la nchi hii. Fanya kama unaona.
Sasa hilo varangati vipi? Yaani wewe uliniaga unaenda kuchota maji. Sasa unavyokuja upo hivyo, sasa mimi naelewa nini unasema varangati, kwani mmegombana huko au?
Ndio hivyo nakwambia kumetokea ugomvi, nakwambia huyu kashika ndoo, nakwambia vuta maji vuta na wewe, vuta maji vuta na wewe, ndio hivi. Maji yote akaishia mwilini.
Unajua nyinyi bana mnachekesha. Sasa mnashindwaje kutumia ustaarabu? Yaani kitu mnaenda kuchota maji mnalipia hela, baada ya kusema mkaeni mpangeni mstari vizuri, choteni maji lipieni hela muondoke. Sasa mnafika huko mnaanza kugombana, haya maji yako wapi sasa umerudi hivyo hivyo ndio nini?
Ndiyo tunatoa hela, lakini wewe fikiria, mtu mimi hapa mimi nilikuwepo mtu wa pili pale kufika. Yeye mtu anakuja na ndoo yake. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Si lazima uanzishe ugomvi.
Sasa sikia. Hebu kwanza nenda nyumbani ubadilishe kwanza hizo nguo, afu angalie mambo mengine yanafanya kuhusiana na maji, tuangalie tunafanyaje sasa.
Haya sawa. Unaenda wapi?
Ah, mimi niko naingia tu hapo chini kwenye harakati zangu hapo.
Haya.
Yaani shoga yangu kuna mbwa amekuja hapa leo wamenitibua. Ninaposema wamenitibua, wamenitibua kweli. Eti wanakuja hapo kuchota maji wanaanza kugombana.
Nikasema hata jitu langu ungekuwepo hapo ungenisaidia, tungachangamsha kidogo. Sio amekuja hapa eti anachota maji, yani wanagombana kabisa mbele yangu. Hivi sasa hivi wananichukuliaje? Wananichukulia baridi.
Yaani dada wewe umekosea. Funga maji siku mbili wiki mbili hapa.
Sasa sikia shoga yangu, maamuzi niloamua ilo bomba leo silifungui siku nzima. Wakonywe maji ya chumvi huko, waishanchosha. Yaani wanagombana mbele yangu. Inakaa kweli?
Mwenyewe hapa kwa kweli, yani hapa nimechoka. Yaani ile vulumai lako, yani light ningekuwepo ndugu yangu. Yaani hata huyo mmoja mwenyewe asingechota maji kabisa. Yaani ningefunga hapo, yani ni siku nzima. Yaani wale wanawake wale wa mtaa huu wenye michogo kama mifagio ya chuma. Yaani wamenikera kabisa.
Hilo nalo neno udugu umesema. Najikuta mizuri mimi wenyewe ishakaa hivi.
Na tena anajifanya vizua vimesimama kati wenzake tuna Victoria hapa kudadadeki.
Mama!
Yaani nakwambia yani watanikoma, yani nikimkamata dadangu, unanijua mdogo wako Jetri kweli. Yaani nipo kama ligado.
Yaani shogangu sasa au siku moja, yani wakija hapa akileta vurugu tunamshika moja, tunamkanda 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 afu tunamwacha aende arudi tena. Bomba la baba yake ile atusaidie kuchimba kisima. Sasa sikia. Huyo kaka yako yupo huko.
Ah, hata sijui naye kaenda wapi.
Tena nikitoka na hapa naenda kumtumia message. Sasa siwaga baba huruma yule aje afungue bomba. Tunakosana leo.
Ah, yani mimi ananikera kaka yako. Yaani sijui kwa nini. Sikio nini asiwe Yuda jamani, msaliti tu aungane na sisi ajifanyie baba huruma kwa nini?
Uso ndugu yetu yule tulipigwa.
Ah, yule tumepigwa.
Maana kazorota. Yaani kama watoto wa mwisho.
Yaani huu mguu nilikuwa nakuja kwako.
Ah, nyumbani kwangu.
Nakupigia simu yako haupatikani. Nilikuwa nakufuata ukanichotee maji.
Nikakuchotee maji.
Ndio.
Unajua dada wewe unadharau kabisa yani. Mtaa wote huu umekuja kuniona kama mimi ndio mwenye ziki peke yangu, si ndivyo?
Mimi leo ninadharau kwako.
Mimi sasa hivi kazi za maji mimi sifanyi sasa hivi. Na kazi zangu tu kibao, sasa hivi siwezi kufanya kazi za maji.
Mbona ncho unanishangaza kwanza? Haya, hizo kazi za kuchota maji umeacha au umeacha lini?
Sikiliza nikwambie. Wewe siku zote umezoea kunifanyisha kazi za 200 200, sasa hivi sifanyi kazi kama hizo. Mimi nataka hela kubwa ujue. Sasa hivi sifanyi kazi za kike.
Eti zimekuwa za kike. Hizo si ndo zinakulisha siku zote wewe? Umesahau we? Kila siku oh, dada nina njaa, unaniforce kila siku mimi kunichotea maji kinguvu yani. Unachota maji hata maji ambayo sina shida nayo. Unachota na kupa hela. Leo unajishaua kwa kwamba eti oh, kazi za kike. Unakunya unapolala eti tegemea kulalia mavi.
Sikiliza nikwambie, wewe kama nimekufuata wewe ujue mimi sina hela siku hiyo, lakini sasa hivi siwezi kufanya kazi kama hizo, hela ndogo ndogo ujue.
Umepanda brand au sio?
Sio jambo la kuuliza.
Kitaisha hicho kijero ulichonacho. Na hapo umekipata unaenda kutumia mpaka kiisha na kujua. Juu ya meza unengeneke, vikishaisha utarudi. Dada hela nitakufundisha adabu.
Kwenda zako wewe.
Kwenda mwana kwenda.
Jua nini mama mtu? Maji yameniishia getoni afu hata sielewi yani. Afu ndio tegemezi langu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uniletee maji basi baadaye.
Swala hilo basi usijali. Alafu si unajua mimi mpenzi wangu mimi na wewe unajua eh? Kuhusu swala maji usijali. Yaani maji mimi nakuletea hata ukitaka tanki zima nikuletea hapa nakuletea.
Tanki zima tena? Ah, wewe unaona visa unataka kunikomoa.
Ila nakukanya kitu hiki. Yaani kudadeki na kukutana mwanamke mimi nakukatakata mibisu miwembe. Yaani wewe sitaki yani uzembe katika mapenzi yangu.
Ah, jamani kipenzi. Kwa hiyo niamini ninavyokuambia kwamba mimi nakupenda. Yaani unajua fika kwamba mimi ndo ninayekupenda. Wewe ndo kila kitu. Mimi mpaka nilivyo hapa mpaka sasa hivi. Afu unaniambia tena unipige mipanga si mibisu. Ah. Jamani, maneno yote yanakutoka nini bwana? Hebu acha mambo yako bwana. Mimi nataka baadaye uniletee maji magetoni.
Bora nimekuona. Mambo.
Sijajamba.
Kujamba tena? Aya tena na kujamba. Nisikilize. Nataka ukanichotee maji.
Sijapiga mswaki leo.
Wewe mnisikilize. Mimi sijakwambia habari za mswaki. Kwani sasa hivi wewe ndio umeamka saa 9 hii? Nakwambia hivi, twende ukanichotee maji.
Ah, nishakuelewa. Ukasema nikakuchotee mchanga.
Sogea hapa. Nataka ukanichotee maji.
Ah, nikakupigia deki nyumbani kwako, si ndio?
Kwani leo nimekutana na nini mie? Lile hovyo. Mungu wangu jamani. Ah, wewe ujala leo?
Hata ueleweki.
Unaondoka unacheka.
Mi familia yangu ugaigai kama unavyojua pale nyumbani. Yaani sitaki mizozo. Yaani kama unanipenda nipende kweli yani, usimsikia Santana? Yaani nipende kweli, sio unaniongopea, sio unanichezea, hapo mimi sichezei mwenzio.
Achana na hayo mambo bwana. Mimi nataka maji baadaye uniletee, unaanza kuniletea eti ngonjera zako. Nini sasa?
Hamna. Mimi nakwambia tu.
Basi poa, fanya hivyo basi, baadaye magetoni uje basi uniletee maji.
Basi sawa, ngoja nikakuletee maji nyumbani.
Poa basi.
Nikukute geto.
Usijali mimi.
Mambo
Poa, vipi?
safi tu mzima.
Mzima.
Mbona mkuku mkuku hivyo na ndoo? Shida nini?
Huko nyumbani kwenu huko nimetoka, wamenyima maji mimi aka kandoka moja aka tena hasa yule dada yako yule mweusi yule kanyima maji. Hivi mnanichukuliaje? Kwani mimi nimekuja kuomba maji bure pale, si ninatoa hela?
Dada zangu hawa. Ila wazoee ndo jinsi walivyo.
Ni wazoea wakati nampa hela hapo ananyima maji. Lakini cha kushangaza kaja mkaka pale wamempa maji. Mimi wananyima maji, inakuwaje hapa?
Okay, anyway. Tuachane na hayo. Mimi jambo ambalo nimekusimamishia hapa sio hilo kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe dakika hizi mbili tu nikwambie kitu ambacho nimekuitia hapa.
Nakusikiliza.
Unajua nini dadangu? Sio mara ya kwanza kukuona, lakini nahisi ni mara ya kwanza mimi nasimama na wewe. Na kitu ambacho nimekusimamishia hapa, kusema ukweli, niwe mkweli kutoka moyoni, mimi nimevutiwa sana na wewe.
Wewe ishi hapo hapo. Yaani umevutiwa na mimi?
Ndiyo namaanisha, yani kiufupi ni kwamba mimi nimekupenda.
Ishi hapo hapo. Yaani kwa roho mbaya yenu pale kwenu wote, hata wewe mwenyewe una roho mbaya. Mimi siwezi nikaishi na mtu mwenye roho mbaya, siwezi.
Sasa dadangu, roho za dada zangu wale unaziweka kwangu mimi. Mimi nina roho mbaya toka lini?
Wale si familia yako wewe?
Ndiyo ni familia yangu.
Na wewe una roho mbaya kama hao.
Roho mbaya, dadangu, sio hivyo bwana. Ndiyo ni ndugu zangu, lakini roho tunatofautiana bwana.
Sasa sikia nikwambie, mimi siwezi nikakaa na mtu mwenye roho mbaya. Yaani sikutaki, fanya maisha yako. Mimi sikutaki. Tena siku nyingine ukiniona usinisimamishe njiani. Sawa?
We Nasra, ina maana kwamba mimi nimekaa ndani humo nimelala, nasubiria uniletee maji nioge niende kazini. Wewe kumbe umeacha kuchukua haya maji yako wapi sasa?
Maji hamna. Tumekaa pale bombani tunasubiri maji yamfikie yule dada akafungua akachota mtoto wa kiume akaondoka, sisi akatufungia maji.
Wewe acha kunifanya mimi mjinga Nasra. Mimi siku zote mi sio mara ya kwanza, mimi naendaga sana pale kufuata maji. Naendaga sana pale kufuata maji. Sijawahi kunyimwa maji hata siku na hii. Na moja leo wewe umeenda unasema kwamba umenyimwa maji. Yaani kwa kipi sasa pako unanyimwa maji?
Sasa ambacho wewe hapo nini? Tumefungiwa maji, hamna maji.
Nisikilize. Wewe usinifanye mimi pungue. Hivi Nasra ukiniona mimi ni mtoto mdogo eh? Ukiona mimi ni mtoto, yaani mimi nimetoka hadi na nani ndani kitanda nataka nioge, unakuja kuniambia kwamba sijui umenyimwa maji. Mimi yule mama namjua. Namjua kuliko unavyomjua wewe. Yule mama hata ukienda pale, kwanza ana roho mbaya. Hawezi akamnyima mtu maji. Wewe unakuja unaniambia oh sijui nini. Nisikilize Nasra, usinione mimi mtoto mdogo. Yaani wewe unasema kwamba kakunyima maji, kakunyima kivipi sasa?
Yaani sasa wewe ambacho hujaelewa hapo nini? Yule dada ana roho mbaya, hakuna sehemu jua huu mtaa mzima ana roho mbaya, ametunyima maji.
Wewe unaniletea maigizo. Sasa kama una kipaji cha kuigiza nitakupeleka kwa waigizaji ukaigize vizuri. Kuna watu wanaigiza huko.
Ah.
Wewe usiniletee maigizo hapa. Nataka maji nioge niende kazini.
Maji hamna.
Kwa maana kwamba unakaa
Sasa nifanyeje? Maji hamna, bomba limefungwa.
unaleta maigizo. Sasa nisikilize. Hayo maswala ya kudeka deka nenda kadeke huko kwenu huko. Nataka maji. Naingia ndani. Unakuwa ufanye vitu ambavyo havipo kwamba usijui umenyimwa. Kwa hiyo naona kwamba kakona wewe tu ndo akunyime maji.
Naona mwanangu pale.
Mwanangu, nimekuja hapa nina shida. Nataka unisaidie jambo moja hivi. Mimi bwana, kuna mtoto mmoja nimemuelewa hivi. Kabinti fulani hivi keusi hivi kafupi. Kale katoto nimetokea kaelewa, nimekapenda ni kiufupi. Kwa mwanangu, kilichonileta hapa kwako ni kwamba nataka uniunganishie kwa ule mtoto ule. Mimi nimetokea kumpenda. Hilo ndo lilonileta hapa.
Cha kwanza huyo binti mimi nimeshamfahamu mpaka hapo. Namfahamu vizuri tu. Si ni binti fulani hivi anakaa alama jichoni hapa hivi.
Ewa huyo.
Alafu anapenda penda sana hivi ushungi ushungi.
Wa, yani hujakosea. Ndio huyo.
Kwa hiyo kinachofanya usimface yule binti moja kwa moja, yaani usimfuate jicho kwa jicho, umueleze kabisa kwamba mimi bwana, mimi nakutaka, mimi nimekuelewa, eh? Nahitaji kuwa na wewe, tuanzishe safari ya mahusiano, tuanzishe kapo. Kwa nini unashindwa kumfuata? Yaani unaogopa nini pale? Unachokiogopa pale ni nini wewe?
Kama unavyonijua mimi rafiki yako yani. Mwenzako yani kumfungukia demu hivi hivi. Yaani face to face ni kwaga ni ngumu sana. Mimi unanijua nadhani. Hata kama tunapiga story hapa za kubishana kuhusu mademu nini, ila nikiwa mbele yake, kweli kuongea inakuwa ngumu yani. Sasa nilikuwa naomba tu nisaidie mwanangu yani kweli.
Haina shida. Mimi nitakusaidia. Lakini sasa kitu kingine mimi nataka nikwambie, nikushauri tu, we ni wa kiume, unadebweda sana, unakuwa mdebwedo mdebwedo, unalegea mwanangu. Kaza, punguza kutegemea watu sana. Imetokea bahati mbaya, mimi nimefariki au sipo, nimesafiri nimeenda nchi za mbali.
Sasa unajua ni kuna mengine ambayo hawezi kutokea kama unazungumza wewe.
Inaweza kutokea mimi nimetokea nimesafiri, nimepata zangu dili, nimeenda nje. Wewe hata utakuwa unamwagiza nani?
Wevali. Yaani mdoto imekaa hapo mnaongea mambo ya kipumbavu pumbavu tu. Wakati mndani hata maji hamna. Tunaishije sasa?
Kwani bro, yaani maongezi yangu mimi na huyu jamaa yanakuhusu nini kwani?
Mnapigaje stori za kijinga jinga wakati maji hamna ndani humu?
Maji hata unaweza kufuata maji hata wewe pia.
Sikiliza. Uwe na heshima, sawa? Yaani mimi nifuate maji wewe upo? Hebu nenda kalete maji bwana. Chapu basi.
Hapo tunapelekeshana tu, lakini mwenyewe maji unaweza kufuata babu.
Nenda babu. Yaani una
Yaani maji wewe mwenyewe unaweza kaenda ukachukua maji tena utaka tunapelekeshana.
cha upumbavu wewe. Yaani mimi nifuate maji wewe upo na kazi gani hapa? Hebu nenda kalete maji huko.
Wewe unaweza kaendea tu maji. Unaweza tunapelekeshana. Mimi kwanza nishakuwa sasa hivi kwa napelekeshwa so fresh.
Umekuwa nini? Umekuwa ungekaa kwangu hapa. Hebu kalete maji huko. Na unasubiri nini hapa? Siondoke.
Asante sana brother.
Changamka, ondoka. Hebu mnakuja kuja kwa watu mapiga stori za kijinga jinga, hata maji hamna ndani.
Hapa kuna jambo moja nimekuitia hapa. Unajua zile purukushani nini za kwenda kwenda bombani huku na kule, afu ukizingatia wewe ni mwanamke, una kazi kibao nyumbani. So mimi nimeamua kama kuhusu maji, bora nikuwekee mtu ambaye anakuletea maji nyumbani.
Hizo ratiba umeanza sasa hivi au? Mbona sikuelewi? Mbona ukuwa hivyo baba? Vipi? Ibilisi amekupanda au? Kwanza mimi sitaki kabisa. Mimi mwanamke najiweza, naenda mwenyewe bombani kule. Afu na kwa nini unikataze? Kwa nini?
Sasa si maamuzi kama mwanaume, unajua mimi nakupenda, wewe ni mpenzi wangu. Wewe mama mtu wangu. Kwa hiyo mimi nina majukumu yote ambayo ya kukufanya wewe uwe huru, upunguze majukumu yako ya kazi ili tunapopata muda tukae kama hivi tunaongea. Wewe huoni la tunakaa kama hivi tunaongea jamani.
So mapenzi haukuwa hivyo. Haukuwa hivyo kabisa Santana, haukuwa hivyo. Wewe. Nishasikia story zako kwa bombani nikiendaga. Au ndio maana unanikataza?
Kwa hiyo ninachokiongea yani wewe yani ukioni kama cha maana iko, yani ukioni kwamba kina msaada mkubwa kwako.
Kwa nini unanikataza?
Sikukatazi, bali nakupa uhuru wa kufanya kazi nyingine ili ninapomweka mtu ambaye anakuletea maji nyumbani, unakuwa kuna kazi ambazo unazifanya zingine. So habari za kwenda bombani si kurudi kufanya hivi, muda unaenda, kazi zinakuwa nyingi, afu unajua ninavyokupenda jamani.
Afu na kwa nini unikataze? Kwa nini?
Kwa hiyo mapenzi yangu kwako yamekuwa shida jamani.
So mapenzi haukuwa hivyo. Haukuwa hivyo kabisa Santana, haukuwa hivyo. Wewe. Nishasikia story zako kwa bombani nikiendaga. Au ndio maana unanikataza?
Kwa Huko Bombani unatoka nyumbani kwenu unaenda Bombani, unaenda kufuata umbea wa Bombani au na mashoga zako mnanteta au vipi?
Hatukuteti, vinavyoongeleka ni kweli.
Sasa ni kweli vipi? Wewe umejuaje kama mimi nina demu Bombani?
Ndio maana umenikataza.
Sina lengo hilo. Hebu jaribu kunielewa basi. Mimi sina lengo hilo.
Sasa na mimi sitaki. Hapana. Hapo hapana. Sijui umeelewa?
Kwa hiyo Bombani unaendaga kwa ajili ya mashoga, sio?
Hapana, na maji nyumbani.
Sasa unamaanisha nini kusema hivyo?
Ah, mimi sihitaji kabisa hilo swala ambalo unalisema wewe.
Wewe
Sitaki. Sasa nini?
sitaki kurudia mara mbili. Nishakwambia kabisa nitakuletea mtu ambaye atakuletea maji nyumbani.
Ah, mimi sitaki. Sitaki, naenda mwenyewe. Kwa nini unanikataza lakini?
Kwani sishakueleza kwamba nitakusaidia? Kwa hiyo mimi kukusaidia kwangu imekuwa kosa?
Ah, mimi sitaki. Yaani hilo swala kabisa sitaki kusikia. Yaani sitaki kusikia na sitaki siku nyingine uje uniite hapa uniambie hayo maswala yako. Sitaki. Naenda mwenyewe bombani.
Wewe ondoka kama vipi basi?
Sasa Santana.
Wewe ondoka bwana. Wewe vipi wewe? Kila ninachokielekeza upendo wangu kwako unauona tena mbaya, sio upendo wowote ule. Mimi natoa jihadi yote kwa ajili yako, afu wewe dakika za mwisho unaniambia wewe ondoka.
Sawa, naenda.
Ila hata watu wa hapa jamani. Yaani mpaka sasa hivi maji hayajafungua jamani, kweli.
Kwani hujui kilichotokea leo?
Nisijue. Wakati nilipita hapa.
Yaani dada, kulikuwa na bonge la vita, vita. Hivi unajua vita? Kama ulikuwepo. Mimi nimehadisiwa tu shoga yangu lakini.
Unaona ile bomba uwanja huu? Haikuwa bomba, bali ilikuwa
vita.
Afadhali umenisaidia kumalizia. Mama, ngumi zilizokuwa hapa imekingwa ndoo hii moja. Watu wakaanza kugombania maji.
Kwa hiyo nyie mnataka kusema kwamba yani sasa hivi ile bomba kuchota maji mpaka utokee ugomvi afu wanafunga bomba kwa kujisikia.
Kumbe wewe hujui.
Salama. Unaye ndo anajipitisha sasa hivi.
Wanalinga hawa. Yaani wanalinga, yani mpaka wajisikie. Kaka subiri. Yaani mpaka wajisikie wao kufungua maji.
Kumbe shogangu umeenda wapi tena?
Mimi nimetoka huko kukutana na shemeji yako.
Ah wewe.
We acha tu. Basi kaniambia wewe unataka maji sijui nini, maji.
Oh. Kwa hiyo maji umempa au naye unamnyima?
Ah, naanzaje kumnyima? Nimemwambia nampelekea tanki zima. Yaani kwa kumkomesha.
Ah wewe, maokoto yapo.
Maokoto wapi bwana? Leo uso wake mimi ndo unanichanganya.
Nyie tena mnataka mzee chocolate mweupe na mweusi. Mwenyewe Abdalla Dula.
Si yule Santana yule mkaka mzuri mzuri mweusi mweusi hivi nampenda mpaka basi.
Hivi nyie watu wako pale nje wanasubiria muwafungulie bomba, nyie mmekaa humu ndani.
Mapya.
Kwa mimi naongea nyie mnacheka, si ndio?
Nataka tusimame tucheze.
Unajua nyie mnanichukulia kama mdogo wenu, si ndio?
Kwa hiyo baba Huruma, ukienda kufungua wewe unagomoka.
Shanga shoga yangu kujiendekeza tu. Wewe kafungue nyenyuka, baba Huruma kafungue.
Hivi nyie, unajua malezi yenu mama kawalea vibaya sana. Hivi tabia yenu mtaiacha lini? Kila siku mnaanza ugomvi, ukorofi, watu wamesubiri pale maji mpaka sasa hivi mmekaa ndani mmewafungia maji, shida nini? Nimekutana kule dada, si dada gani mmewafukuza, mmewatupia maji, nini ndoo zao, mmeharibu si nini? Mna matatizo gani nyie?
Kwani wewe yule demu wako? Yule demu wako? Mbona unapaniki sana?
Shangaa, maana kapaniki yupo hea hea hata simuelewi. Tuambie kama ndo wifi.
Endeleeni kujiongelesha hivyo hivyo. Sasa mimi natoka naenda kuwafungulia maji. Sasa nione nyie vinyago nyie, mnatoa mguu wenu hapa mnaenda kufunga maji pale.
Wapo kinyago yule demu wako mwembamba kama kitu gani? Yaani tena.
Lakini huyu mbona aga usiku sana kufungua bomba hapa, nyewe mnamsingizia tu nyie.
Nikakwambia.
Kuna kwa watatu. Kuna huyo bigi, kuna bigi bomu na kuna pipi kijiti. Huyo anapita sasa hivi. Acha nakwambia. Yaani maji yanafunguliwa mtu atakapotaka. Leo ukisema lifungwe, linafungwa.
Ile mimi hata kama wasipofungua mimi fresh. Kwanza mimi maji sina shida nayo mjue. Yaani sina umuhimu nayo sana, nimekuja tu hapa hivi.
Vipi mwenzetu?
Hivyo unamuelewa huyu?
Namshangaa kama huna shida ya maji kaka. Naomba uende utuache kwenye shida zetu, si hapa tuchote maji. Vipi?
Mimi nimelazimisha sana ndugu yangu nije kuchota.
Sasa kama umelazimishwa usingekaa nyumbani bwana, kuja kutuchanganya.
Ungeenda huko. Usituchanganye sisi, unatuvuruga tu hapa.
Ah jamani, wekeni ndoo mchote maji hapa. Sio wewe, aanze huyu.
Hey, kakaangu, mimi si ndo wa kwanza kufika hapa lakini. Jamani.
Huyu ndo kawa kwanza brother huyu.
Sasa kati yenu nyie na mimi nani mwenye bomba?
Kwani nyie mnashindwa kuniacha mimi nichote mara moja afu na nyie mchote?
Tulia mwanzo ndo amewahi wewe.
Kwani akianza kuchota kuna shida gani?
Kakaangu, waache wakinge. Ndege wanaofanana huruka pamoja. Ndio wale wale, hawana hata tofauti. Kinga.
Sasa nyie leteni kiburi, akichota maji nafunga. Alafu tuone maji mnapata wapi sasa.
Nifungulie mimi bwana. Nifungulie mimi bwana, achana nao.
Funga. Tushazoea.
Haya, una kiburi eh? Ngoja. Haya, nyie si mna kiburi? Katafuteni sehemu ya kupata maji sasa.
Ah babu, mimi unaweza kanitishia maji. Alafu mimi kwanza sina shida na haya maji. Mimi nimelazimishwa tu kuja hapa.
Ah, we kiburi eh?
Mimi sina shida na maji babu.
Nipishe bwana.
Hebu kwenda huko na wewe muone kiuno kama mtego.
Wewe si una kiburi sana wewe?
Wewe funga babu. Mimi kwanza shida na maji. Wewe una bomba mzee, funga babu bomba lako. Hilo sasa unamtishia ni bomba hilo.
Poa, nenda sasa, unaongea nini hapa?
Ah. Wewe funga bomba lako, unamtishia nani?
Yaani bado nawaonea huruma, bado unazidi kuongea.
Huruma gani?
Shamba nini wewe? Hebu toka hapa.
Oa, si ndio wewe? Yaani mwanangu unatembea na dada yangu kinyamsisi unakula afu ile uzingatie maokoto. Oa mara kibao na kuelekeza afu hutaki kuelewa. Wewe mwanangu wewe vipi wewe? Oa uambiwe nini mpaka uelewe? Sema dakika za mwisho mimi nitakuja kukuumiza dakika za mwisho mwanangu. Maana pigo zako unazoletea mimi sikuelewi kabisa yani. Naona kama unanitolea tolea povu tu.
Wa mwanangu vipi mboi, mbona unakuja unaanza kunikolomea, tumekuta njiani hapo hujauliza usalimie unaanza kukolomea watu. Afu nisikilize mwanangu. Huyu dada yako si ndo dada yako, hebu ongea naye vizuri. Mimi sija kumfuata hata siku hii hata siku moja nikaja kumwambia sijui wewe unakupenda sijui nini. Dada yako penda penda. Alafu tunapokutana hivi njiani unaanza kunitolea maneno machafu au unanivunjia heshima.
Ah, kwa dadangu anakufuata mwenyewe. Wewe una nini mpaka kufuate mwenyewe dadangu? Una nini mwanetu? Afu mimi nashangaa mwanangu na njoo kwanza hapa. Oa mwanangu. Sikia nikwambie, dada yangu mimi sitaki nikuone naye mwanzo mwisho. Yaani mwanzo na mwisho ndio leo. Mara kibao na kuelekeza afu hutaki kunielewa. Takuja kuumizana.
Oh, usinikunje basi, niachie basi.
Tulia mshamba eh. We taila nini? Kono unalaa mwenyewe unapokula kibosi au vipi? Oa. Oa. Angalia. We vipi wewe?
Shida nini?
We vipi wewe? Na umetokea wapi kwani? Mbona kila vitu ambavyo havikuhusu?
Unampiga kisa mia?
Hi? We vipi mwa sikuelewi unaongea habari gani wewe? Ondoka bana.
Naondoka, nisiwakute hapa mnapigana.
Ondoka nenda ondoka. Shamba nini? Wasikia wewe bichi boy. Mwanzo na mwisho kutoka na dada yangu. Kwani nisikuone naye yani kiufupi? Alafu songee mara mbili. Nikikukuta naye tena mwanangu na kuumiza.
Wanisikilize mwanangu. Kaa vizuri na dada yako, afu mimi si unanisumbua sumbua.
Nishakwambia achana na dada yangu. Shida nini kwani? Achana na dada yangu basi. We vipi? Shamba nini? We shemeji gani una hela rafiki yangu na kaka unachukulia poa?
Kwa hiyo ina maana kwamba Nasra, mimi nimekaa ndani nasubiri uniletee maji nioge niende kazini, wewe uko hapa tu umekaa, si ndio hivyo? Hivi mwanamke upoje? Wewe upoje? Eh? Mtu nimekwambia nifuatie maji naingia ndani, natoka ndani hujafuata maji, maana yake nini sasa? Nisiende kazini au?
Hivi Cloud unajielewa kweli wewe? Kwa sasa hayo maji utaka nikayatoe wapi? Nichimbe chini yapatikane maji uende kazini au?
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi sijielewi. Sijielewi maana yake, si ndio hivyo? Yaani sijaenda kazini, hujaniletea maji mpaka sasa hivi umekaa unasema kwamba mimi sijielewi. Eh? Hivyo mwanamke upoje?
Nipo kama unavyoniona. Unataka nikayatoe wapi hayo maji? Unataka nikayatoe wapi? Usinichanganye bana.
Ah, unataka kunifanya mimi mtoto mdogo, si ndio hivyo? Haya, amka hapa, mguu wako mguu wangu. Twende kule bombani kama tutarudi na maji hapa. Amka twende.
Sasa zani naogopa. Twende.
Twende.
Twende ndio.
Wewe rudi hapa, rudi hapa, chukua hii dumu hili. Rudi.
Rudi hapa, chukua dumu hilo. Wewe rudi hapa wewe, rudi. Unaenda wapi? Rudi hapa. Haya, tembea, nyosha twende.
Sasa kwani tunaenda wote? Sasa mbona kama vile unanipelekesha?
Ah, wewe umesema maji hamna.
Maji hamna ndio. Sasa taratibu huwa. Lakini sasa mbona kama vile tunaenda haraka haraka hivyo vipi bana?
Twende.
Tuende taratibu. Tunaenda au? Kama hatuendi nikae.
Twende wewe.
Niko wapi?
Amka basi twende wewe. Chukua ndio hiyo. Wewe njoo chukua twende.
Taratibu bana, taratibu nini lakini?
Hivi wewe una tatizo gani wewe?
Hata kwani kwenda kuchukua maji mpaka unibane hivyo shingo. Usinipepee, usinipepee.
Twende. Wewe.
Nisikilize dada yangu. Yaani siku ukisikia mimi nimeua mtu usije ukashangaa hata siku moja.
Ah! Kuwa mtu tena?
Yaani sikia, kuna siku ninakamata mtu huko njiani mimi nitamchoma bisu kama ni nini mimi naua afu napata kesi afu wenyewe hapa hatuna hata hela. Kwa sababu haiwezekani watu wanakuwa na dharau kiasi hicho.
Subiri kwanza. Kuna nini kwani huko yani ulikotoka kuna nini yani?
Si huyu hapa huyu Santana huyu nani kaka Kenia huyu. Nimekutana naye njiani sika nikuida mashati si oh niko nitoka na dadangu toka. Sasa mimi sikia nimemwambia hivi mimi dadake ananifuata mwenyewe afu anaanza kunileta mapigo za kishamba. Hata hivyo ameokolewa na mtu huyu mmoja. Kuna kabinti kamepita hapa kakamwokoa mimi niko namuua yule. Niko namfumua.
We.
Ukifuatia yule msichana mwenyewe ananifuata mwenyewe mimi nishawahi kumfuata hata siku moja. Alafu anaanza kuniletea maneno machafu njiani anaanza kuniharibia siku mimi.
Afu hivi unajua kwa kwamba yani hawa watu sasa hivi wanataka kutukalia kichwani yani. Hivi mimi nimetoka huko Bombani huko, nimevurugwa kushinda hata wewe. Afu wewe tena sio kaka Kenia, sio Santana, sio Santandanda, sio Santandanda, tena unataka kupigana na wewe tena. Kwani familia wanatuchukuliaje kwanza eti? He.
Yaani kivipi? Yaani haujapata maji kwamba maji yameisha au imekuwaje huko?
Nimeenda Bombani huko, nimekaa kuanzia saa 2 mpaka saa 3, saa 4 maji hawajafungua. Huku na kule tumekalia kupiga umbea wetu kidogo, akaja yule kakao na wale wadada wa Bombani pale. Uliza kimetokea nini? Kaja pale za saa hizi salama. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kakangu kufika. Baada ya hapo yule kaka alivyokuja eti anasema eti akinge mwenzangu sio mimi, wakati mimi ndo nimeanza kufika. Huku na kule kakinga yule mdada, tumegombania maji, tukanyimwa maji. Akapata yule mdada tukakosa maji. Nimerudi hapa kaka, hata sijapika, sijaosha vyombo, unaona hata nyumba yenyewe sijapiga deki. Pachafu ndani kwa, yani nimechoka, hata sijakaa sawa na umefika kakaangu. Jamani hizi heka heka zitaisha lini sisi hapa mtaani?
Ah, sasa hizo dharau. Yaani ukisikia hizo dharau, hizo dharau kweli. Haiwezekani tunalipa hela tunaenda kuchota maji afu tunakosa maji. Sasa ndo nini sasa? Kama vipi wafunge hilo bomba lao waache wasituuzie maji. Kama vipi tunajua tunaenda kuchota sisi mtaa wa pili huko ijulikane. Sasa tunaenda tunalipa hela afu mwisho wa siku natunyima maji ndo nini sasa? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Si umndani si hamna maji hata kidogo.
Yaani kile kibomba kile washajiona kama vile yani ndio wameshamaliza maisha na kama magorofa sijui manini wameshajenga. Yaani nakwambia kwanza wanasumbua kaka wewe. He, we acha tukienda pale maji.
Sasa sikia.
Yaani mpaka kichwa kinaniuma kakaangu.
Kwa ndani humu hamna chochote yani kuhusiana na maji.
Amna maji kaka, amna, yani hakuna chochote, yani hata kupika hatuwezi kakaangu.
Sikia nipe hao madumu mimi nikapambane nao huko huko. Asituletee dharau, nitakayemkuta huyo aninyime maji nimuoneshe kitu. Afu leo na hasira leo.
We nenda tu kaangalie maji. Madumu haya hapo chukua nenda. Yaani lolote liwalo na liwe. Maana wanapenda kupigana sasa hivi kakaangu, ubaya ubwela. Chukua madumu haya hapo nenda. Na kwamba akikuzingua huko kwanza nipigie simu. Mimi mwenyewe mwili wangu unaniwasha kama nini.
Wacha nikawaoneshe.
Hebu wafate huko huko maana atakuzingua anajiona kile kibomba ndo wamepata. Basi sawa.
Vipi hapo?
Fresh karibu.
Ah, naona mwenyewe hapo umetulia, huna hata shida, unafumua vinywele vyako hivyo.
Sio kama unavyoona.
Ah, ila sema vinywele vyako vimepauka, ikage mafuta nini?
Wewe na mafuta leo amepanda bei.
Eh.
Vyakula kibaba buku. Sasa mimi nafanyaje?
Ah, okay sawa. Sasa sikia. Fanya kitu kimoja.
Unajua kule nyumbani kwetu kidogo maji yamekauka kabisa, yani hamna maji yani. Kwa hiyo kwa naomba hapo nifungulie maji hapo nichote. Si unaelewa tena hapo au vipi?
Maji nakufungulia. Ila sasa kamwambia yule dada yako habari za kukaa na kuja hapa analeta mdomo. Ipo siku utakuja ni mshojobu.
Sasa sikia, yani wewe yule hata asikupe shida. Sasa sikia kwanza nikupe story yake kidogo. Yule dada yangu yani hamna sehemu juu hapa kwenye huu mtaa. Yule dada kiamua kukichafua na kichafua kweli. Mimi mwenyewe pale nikifika naongea, lakini akishaanza vurugu zake nakaa pembeni. Sasa sikia, usichokijua ni kwamba dada yangu mimi kwanza yule njiti. Yani kidogo akili zake hazipo vizuri. Yani yule mwezi mchanga. Kwa hiyo yani ukiwa unapiga naye fujo hapa inabidi uwe makini. Yule anaweza taka kuchoma kisu akakuua hapo hapo hadharani uka. Sina mjua yule.
Yaani kama yeye njiti mimi sipoko, afu tutaoneshana ambao na chuma kiko wapi kinawahi kuvunjika. Alafu kama yeye mwezi mchanga mimi mwezi udongo. In short, yani ujue tu kabisa simpende. Yaani siku akija akachafuka kule nimemzabua usiulize. Naenda kukufungulia hayo.
Wewe, mbona maji wanachota hapa?
Sasa kama unaona maji si uchote bana. Nini tunapigizana kelele?
Alafu wewe huyu kaja kule toka asubuhi, mimi nimemtuma maji, nataka nioge niende kazini, mpaka sasa hivi kafanya mimi sijaenda kazini huyu. Nimemtuma hapa kuja kupata maji, kafika kule akasema sijui leo maji sijui amefunga hawachoti. Sasa tunashangaa leo umefunga maji au?
Yaani kufunga maji kakaangu siwezi, leo hiyo sina. Yaani maji atakaonyesha mimi niafunge, yaani ile nisaidie.
Ah. Hey. Dada mnafiki wewe, yani mnafiki wewe. Acha unafiki wewe.
Wewe siongei na wewe. Naongea na huyu mwenzio. Kwa hiyo kaa kimya mchuzi.
Wewe, kaa kimya wewe. Kaa kimya. Sasa huyu kafanya mimi mpaka sasa hivi sijaenda kazi sasa. Haya. Sasa vipi utaratibu wa maji hapo upoje sasa?
Maji yapo jamani, mnaruhusiwa kuchota. Sasa mimi maji niwafungie ili iweje jamani?
Maji.
Eti forget jamani, mkuta hapo nimefunga maji.
Sisi tuna maji tunachota kabisa hapa fresh fresh nini? Bonge la dada ana la shida na nafungua maji tunachota fresh tunaondoka. Si unaelewa ile? Sasa mwanangu, yaani unakuja mkuku mkuku unakimbiza na demu wako mwanangu mpaka unioni mwanangu, unapita hapa unaanza kuongea kasi mwanangu.
Unajua mwanangu acha tu. Mwanangu acha. Sababu shida mimi nazopitia mwanangu kule ni nyingi. Huyu mwanamke unamuona hapo, huyu mwanamke mwanangu nimemwagiza maji toka asubuhi. Anifuatie maji mimi nioge niende kazini. Lakini karudi na dumu tupu. Namuuliza maji vipi, sijui amefunga maji. Nashangaa nakuja hapa nashangaa maji hapo. Kwani vipi forget au umekuta maji yamefungwa au?
Maji imefungwa vipi?
Unaona huyu mwanamke huyu. Wewe. Chota maji haraka tuondoke.
Ah, njoo chote mwenyewe bana.
Sasa kwa maji umesema ni bure.
Kuwa na amani tu, maji bure, mama wangu katoa ofa. Shindwe nyie tu. Ila mwe mnaangalia na wake wa kuoa kama huyo kuchota maji aje anaenda kwenye mishe zake.
Yanakutoka mwenyewe mwenye roho mbaya mtaa mzima huu.
Hivi unamsikia huyo mke wako chombo anazonitolea?
Wewe. Wewe. Kaa kimya wewe.
Nikae kimya nini bana? Wewe hebu chota maji bana, tumeshamaliza hapo tuondoke bana.
Naye.
Ongea naye vizuri, mwambie shida mdomo.
Kwa sasa basi ngoja sisi basi tuende sasa.
Haya, karibu tena.
Haya sawa.
Haya.
Hivi unawaelewa?
Yaani hawaeleweki, watu wamekutana nusu.
Yaani wamewaka mpaka si wana moto. Sasa sikia, mimi ngoja niingie basi maskani na mimi nikuache hapo bonge la dada au vipi?
Haya, maji muda wote hapo, yaani ukijisikia muda wote njoo.
Au sio? Fresh.
Haya. Hajasema bado atasema. Yaani vikija hivyo vindumbwe vyao maji havipati na ninavichakaza vizuri.
Ah wewe njoo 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 njoo.
Ah, usinipelekeshe kama hivyo bana.
Njoo wewe hapa. Maji hamna. Ah. Sasa wewe umeakanyaga.
Wewe ulisema kwamba maji sio, maji hayapo, sijui maji hamna, sijui haya, maji haya hapa. Tumeenda pale pale bomba mtaa mzima bomba liko pale, tumefika tumeyapata maji. Sasa wewe sijui uko unafuata bomba gani?
Yaani wewe usichokijua wewe, yule mama anapenda watoto wa kiume kuliko wa kike. Tumekaa pale kafunguliwa wa kiume kameweza kaondoka, sisi wa kike tumebaki. Kwa mimi nije kudanganya yeye nifaidike na nini babu?
Wewe wa kiume vipi? Kwa maana kwamba pale wanaochotaga maji pale ni wa kiume tu. Ile bomba ni la wanaume.
Wewe toka lini ushaenda bombani tofauti na leo? Unaendaga bombani wewe? Unajua ratiba za pale wewe?
Wewe mimi huwezi ukanicontrol hivyo.
Ah, hebu kwenda.
Wewe huwezi ukanicontrol. Sasa sikia, wewe hapo umeshakanyaga. Umeyatimba kiufupi. Sasa nisikilize. Kanifuatia ndoo ya kuoga.
Ah, mimi ndo sileti.
Ah, uleti ndoo. Ah, ina maana kwamba we mideko yako ya huko nyumbani kwenu unataka uniletee mimi. Ndoo hutaki kuleta, maji umekataa kufuata. Mimi sitaki mideko. Mara ya kwanza nilikwambia kabisa kwamba nikienda nikiyapata maji utakuwa umeyakanyaga. Sasa wewe umeyatimba. Nenda kwenu. Nikwambia toka mwanzo kabisa kwamba mideko fanyia kwenu.
Unanisikiza wewe? Hapa sitoki. Yaani hapa sitoki, tutabanana humu humu ndani. Nitoke niende wapi? Wewe mwewe wewe. Yaani tunavyochezeana humu siku zote tikisa maji leo nena kwenu. Una akili wewe? Sitoki.
Nisikilize Nasra, yaani nacheka kwa dharau. Uwezo ukaniambia kwamba uendi, wewe ukae hapo unafanya nini sasa, nafaidika nini na wewe? Maji ya kuoga tu paka nihangaike. Unaenda huko sijui unaenda kutembea wapi? Na mimi najua unapoenda kutembelea. Sasa sijui umekosa maji. Umeenda kwenye mamishemishe yako afu unarudi hapo unaniletea ujinga wako hapa. Sikiliza wewe. Nenda nyumbani kwenu wewe. Toki, unakaa na nani sasa?
Nakaa na nani kwani wewe ndani yangu?
Mimi nani yako?
Unajitoa fuse eh?
Wewe.
Hapa stoki. Hapa stoki.
Wewe.
Ah, humu ndani tunaenda wote.
Wewe.
Nini?
Wewe.
Nini?
Tamba pande zako, pande zangu hezi ukatamba wewe.
Hata za kwangu pia huwezi ukatamba. Humu ndani tunaingia wote.
Sasa unaingia kufanya nini sasa humu ndani?
Kwani mimi ndani yako?
Wewe nani yangu? Wewe nani yangu kwani?
Hivi Cloud wewe upoje wewe? Upoje wewe lakini wewe? Eh? Mbona kila unalifanya kwako kila siku unaonekana mimi mbaya? Sasa hivi unaniambia nenda nyumbani kafanyaje?
Sikiliza wewe. Hujaniletea maji hilo pia ni zuri. Na kwambia uniletee ndoo ya kuoga unaona ni zuri. Kwa yote ni mazuri, si ndio hivyo? Ondoka. Nenda kaniingia kwa kwenu huko.
Unajikuta mjanja, unajikuta wewe mjuaji sana eti.
Wewe. Oh, vipi wewe, vipi wewe Nasra mara unavutana vutana nini?
Wewe. Nataka kuingia ndani.
Humu ndani uingii. Ondoka.
Ah, unajikuta chizi, unajikuta taila eti eh? Unanitimua mimi hapa, unanitimua. Sikiza nikwambie Cloud, mimi nitakunyoosha. Hamna asiye nijua mtaa mzima huu.
Wewe.
Nitakunyoosha wewe.
Nini wewe nenda babu.
Unanifukuza hapa kwako unalingia nini kwa mfano? Unalingia nini? Yaani kwa kuja kuonyesha.
Wewe vipi wewe? Nasi Barama. Bombocrat. Haujui.
Wewe, maji yako wapi?
Bombani kule wamefunga sasa hivi maji hayatoki. Wamekatalia maji yao.
Sikiliza, wewe unazingua. Nitakupasua sasa hivi.
Asa mimi hapa nazingua nini? Maji kwani mimi ni ya kwangu? Bomba ni langu. Wamekataa wenyewe sasa nikawalazimisha. Wamekataa, nimeondoka nimekuja nyumbani. Kingine nini sasa?
Kwa nini wakatalia kuteka maji wakati kuna wanauza maji?
Ah, tangia lini ndo ameanza leo sasa kuzuia watu kuchota maji.
Sikiliza, wewe unaona tunaanza kuzoeana hapa. Ulikuwa umekaa na rafiki yako hapa. Mnaongea ujinga tu. Umeacha hapo hujafagia, maji hamna. Nimekwambia kufuata maji, unakuja bila maji. Nitakupasua.
Bro, wanachimba biti mimi unipasue maji mimi na bomba sio langu.
Mimi naweza kukupiga biti wewe. Nitakupasua.
Ah, bro, unanitishia.
Sikiliza, mimi nataka maji hapa. Nataka maji.
Maji mimi sina, ni yatoa mimi maji.
Wewe vale unajua vipi na wewe?
Poa, shikamoo.
Wewe. Kwanza ulikuwa wapi?
Ha? Maswali gani ananiuliza? Wewe hujui nipo kwepo?
Wewe umeelewa kwa nini tena?
Wewe, jishikilie afya kwangu niachie.
Mara ngapi nishakukataza wewe za wanaume? Unajipeleka kwa wanaume kama umeolewa au umeolewa wewe?
Hebu kelele bana ngongo. Unataka nikae hapa nyumbani utanioa wewe? Utanioa wewe? Unatoa hela ya kula hapa nikae nasubiria kula.
Kwa unaona ndo heshima kujipeleka kwa wanaume bure bure tu bila kuolewa, si ndio?
Kawaida.
Ah, sister kaka wanaume zako.
Wewe usinishike afu mimi nitakuzibua.
Ah! Bro, anachimba biti.
Wewe sana wewe.
Ah, sasa unanifanyaje?
Wanachimba biti.
Eh, wewe kuongea sana wewe.
Bro, nampiga heda huyu.
Huku
Ananipiga bro.
Mambo safi tu mzima.
Safi vipi? Mzima.
Unaelekea wapi huko?
Naelekea zangu nyumbani vipi?
Au umetokea sokoni?
Yeah.
Okay, sawa bwana. Mimi sitaki, sina muda sana kucheleweshea hapa. Nikwambie kitu.
Ongea.
Kwanza unanikumbuka?
Yaani mimi sikujua wewe kweli?
Ah, mimi nikajua labda umenisahau bwana. Kama unanikumbuka basi sawa.
Haya, ongea, ulichofanya unisimamisha nini?
Hivi unajua kwa nini nikupa nafasi pale ya kuanza kuchota maji kuliko wale wengine?
Sijui.
Sasa ngoja nikupe sababu. Sababu ni wewe ni mwanamke mzuri sana. Alafu sasa mimi siwezi nikaruhusu mwanamke mzuri akae kwenye foleni alafu wale vinyananilii wale eti waanze kuchota maji. Ni kitu ambacho kwangu mimi hakiwezekani yani. Ndio tamaduni yangu mimi ilivyo.
Makubwa. Leo. Hey! Mama.
Sio makubwa tu na ni makubwa zaidi. Sasa niende kwenye point. Point yangu iko hivi. Mimi bwana sister nimekuelewa. In short kwamba nimekupenda yani, nahitaji tu kuwa na wewe. Yani nikiwa na wewe nahisi maisha yangu yatakuwa burudani kabisa.
Hivi una akili wewe? Yaani una akili?
Mbona kama unanitukana? Sina akili, ningekuwa sina akili ningesimama na wewe hapa.
Ujui kama mimi nina mpenzi? Si unajua?
Sasa kama mpenzi wako unaye sawa, mimi ananihusu nini? Mimi nimekwambia wewe, sijamfuata mpenzi wako kumwambia, nimekwambia wewe.
Ah, kumbe unaita dharau. Wewe unajua fika mimi nina mpenzi na unamjua, naenda kumwambia Santana, utaona.
Sasa hapo unanitisha au unanitolea namba yani?
Yaani wewe vyovyote, niwe nakutisha, niwe nakutolea namba, ndo nakwambia sasa.
Ah, sasa ngoja nikwambie sasa. Nenda kamwambie bwana wako, alafu hamna chochote anaweza kanifanya mimi.
Eti
Hamna kitu chochote cha kunifanya mimi.
uamini?
Yaani yule mtoto mjusi tu unanitishia mimi yule.
Hautakuja kuamini macho yako, utaona.
Sitoamini macho yangu haya hapa, naye ataamini, tutaona kama sitoamini sasa.
Naenda kusema.
Nenda kaseme na bombani wewe si utakuja, wewe si jeuri, wewe si unadharau, utakuja bombani.
Ndiyo naenda kusema. Asa kwa nini usije bombani?
Njoo afu tuone nani utachota maji sasa.
Hii unanitisha.
Sio nakutisha, mimi nakwambia ukweli, nikutishe wewe?
Sasa sikia, naenda kumwambia hivi, umenitongoza, nimekukatalia, unanikatalia kuchota maji bombani kwenu.
Eti naenda kumwambia umenitongoza, nimekukatalia.
Sasa sikia, naenda kumwambia.
Kamwambie. Nenda kamwambie, mwangalie alivyo miguu yake ile.
Naenda kumwambia.
Toka hapa, mwangalie.
Ah. Wewe kidogoli wewe, unafanya nini hapa?
Napika pika.
Ushawahi kuchota maji hata siku moja? Ushawahi kuchukua maji kaenda bombani wewe?
Ndio, sijawahi, ila mamangu si anachotaga humu ndani.
Ah, unapika pika. Au si maji hayo unaharibu kabisa wewe. Vifuu hivi unaweka weka maji. Wewe unajua vizuri mimi.
Nina haki ya kuchezea kwa sababu haya maji mamangu naye anachotaga.
Ah, alafu wewe majibu nishakuelekezaga mtu. Yaani nitakuja nikupasue wewe. Hivi uone kama unachezea maji afu unaanza kunijibu jeuri mimi.
Nina haki ya kuchezea kwa sababu mamangu kachota kayaleta hapa ndio.
Oh, kwa kama mama yako anachota maji ndio unaanza kuyaharibu haribu hivi unaweka kwenye vifuu hivi.
Ndio.
Nishakukupiga hata siku moja wewe.
Hapana.
Ah, kwa hiyo unataka nikupige eti?
Jaribu uone.
Nakuuliza unataka kupigwa?
Ndio nataka.
Ah. Huyu.
Mama!
Nini jamani, nini tena hapa kaka jamani?
Sasa unaniuliza nini dada, uone kama mtoto anachafua maji anaweka kwenye hivi vifua na pika pika ndio vinini sasa?
Kwa hiyo wewe na utu uzima huo unashindana kidogoli wewe?
Ah, mtu mzima kwenye maji tunavyohangaikia kule kwenye bomba afu niwe mtu mzima kizembe hivi. Alafu sikia nikwambie, mimi hata sijalipiga. Alafu naona lijilizaliza tu hapa.
Sawa na mwana mkubwa au mtoto mdogo unapigizana kelele mtaa mzima watoto wanakusikiliza hapa.
Da, hata kama mtoto mdogo ndo haribu maji hivi. Kwanza mimi hata sijalipiga, unaona linajiliza tu hapa.
Linaweza kulia kaka kingola hilo bila kupigwa eh?
Ah.
Unampigaje mtoto kwanza? Mpige kidogoli.
Unaona anavyonifanyia, unaona? Yaani unaona hivyo vinoko anavyonifanyia mimi?
Vinini mbona mimi siviona hivyo?
Sio ananifanyia hivi, sasa mimi ananifanyia hivyo ndo vinini?
Hivyo vinoko unaviona peke yako, mbona mimi namwangalia hapa analia mtoto wewe unasema anafanya vinoko. Vinoko ndo vinini?
Unaona, unaona, unaona? Unaona?
Vinini?
Ah.
Unazingua wewe kazi kupiga piga mtoto kila wakati. Watoto tumezaliwa wawili, tumezaa na hicho na chenyewe bado unataka kupiga mtoto, unapiga nini hapa?
Hivi dada wewe uchoki kila siku unaenda kuchukua maji kule ni ugomvi, unakuja maji yenyewe ya shida tunashinda bila maji afu unashindwa hata kumuelekeza mtoto anachafua maji unasema eti tumwache. Ndio vinini?
Maji yako mengi. Jana umesomba dumu 18 wewe. Sasa dumu 18 akichezea kidogo yanaharibika nini hapa?
Sikia, kuna siku nitakuja nilipige kweli. Lilie.
Wewe tumpige. Patachimbika hapa.
Ah, niache bwana.
Hey. Mkubwa.
Kwa mzima unashindana na kidogoli wewe. Umekusanya mtaa hapo eti kidogoli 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 muda wote kidogoli. Wewe vipi wewe? Wewe kidogoli. Nyamaza huko, unaona lialia za kijinga kijinga. Haya malizia na hayo mengine afu nimuone sasa anakuja kufanya nini. Chezea yote mpaka yaishe hayo. Aito pumbavu hapa.
Mambo safi tu, mzima?
Poa, vipi? Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa kama unavyoniona.
Nakuona, niambie.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, nilikuwa naenda hapo kwa shoga yangu.
Kwa shoga yako ama vigodoro?
Vigodoro muhimu, afu sio mida hii hapa. Vigodoro usiku, mida ya saa moja moja hivi mpaka saa 6 usiku. Ndio mida yetu.
Ah? Maana nyinyi wanawake wa mtaa huu wa vigodoro, mmeshindikana kwa kweli. Kauka sana.
Lazima kitu kinachochangamsha mtaa ndo hicho.
Eti eh? Okay, sawa. Mimi nimekuitia hapa, jambo langu ni lile lile. Japo siku hiyo ulikuwa umepaniki sana, yani ukashindwa hata kunisikiliza, kunielewa. Na hiyo ni kwa sababu ya dada zangu tu waliwacharua kule bombani. Lakini hata usio na wasiwasi, maana nishaliweka sawa tayari.
Umeliekaje yani sawa? Sijakuelewa.
Yaani namaanisha kwamba nilipofika pale nimeongea nao tena nimewagombeza. Sio kuwagombeza, kuwapiga nimewapiga.
Umewapiga?
Sasa nisiwapige, si wadogo zangu wale.
Afadhali.
Kwa sababu wale watoto wanataka kutupanga sasa akili.
Yaani afadhali.
Kwa sababu nimekuta pale kuna watu wengine wameweka sana ndoo zao pale na mabomba. Alafu bado wameweka nje, wenyewe wamekaa ndani wanaangalia TV. Sasa mimi kwa hasira sikupenda, alafu na vile taarifa ulivyonipa wewe siku ile, nikasema hapa hapana.
Kwa sasa hivi nikija pale maji nafunguliwa yani.
Hata ukitaka bure.
Hata nikitaka bure.
Yeah.
We yule dada yako yule mkorofi yule.
Okay, sawa. Unajua nini? Unajua umeumbika eh? Unajua ni mzuri sana. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba mimi nimetokea sana kukupenda. Alafu nimevutiwa sana na wewe. Nahitaji tu kuwa na wewe kama utojali. Au unasemaje?
Mimi sina budi kukubalia leo kwa sababu siku ile nilikuwa kwanza nina hasira za ndugu zako. Ila leo yameshaisha. Kama umemalizana nao na mimi basi acha tu nikukubali.
Hebu tumia namna ya kunithibitishia nione kweli umekubali.
Haya, wewe umeamua kumpenda mtoto wa Uswahilini. Sawa, sina shida.
Hapo nimeamini sana. Hapo kidogo moyo wangu
Na amani au sio?
yaani una amani sasa hivi.
Sawa, si limeisha.
Hapo lishaisha tayari.
Basi ngoja mimi niwahi.
Okay, poa basi tutawasiliana.
Haya, poa.
Jipange mwanangu.
Mimi nishakwambia yule mwanamke achana naye.
Mwanamke gani tena huyo?
Mwanangu kifupi nishakwambia uachane na Ana yule.
Waamua sikuelewi mwanetu, sijielezee vizuri, niambie imekuwa kuwa vipi? Sio maswala kuja hapo niachane na Ana kwa sababu ipi? Nielekeze bwana, we mwanaume unashindwa kuongea.
Ngoja nikupangilie misondo. Wa. Kwanza sio mfalme yule Jemo yule kakake na yule mabigi wale.
Yeah, nafahamu.
Wa nimemkuta naye pale ujue ile kwa mbali, si unajua? Mimi bado sijawafikia pale namkuta mshikaji kamshikilia hivi. Anamkiss, unajua ile. Ile si unajua ile. Yaani nilipofikia nilipokaribia tu mazingira yale. Akastuka mwenyewe akawa amerudi nyuma kidogo. Nikasema hili jambo hili siwezi kulikalia kimya. Na wewe unajua mazingira yangu mimi friji langu ilikuwa ni bovu. Yaani hata kufanya vipi huwa aliponi. Nikasema hili jambo namfikishia mwanangu Santana ujue. Ehe, ndo kama hivi nimekuletea mazingira kama hayo. Bwana kifupi yani Ana sijui nikwambieje. Ana nimemkuta na Jemo.
Oa, hivi unachokiongea kipo serious au unanitania mwanangu? So unakuja hapo unakuja unapikizia pikizia maneno ambayo hayana faida. Oa. Kwa yaani katika mazingira gani ambayo uliwakuta mwanangu? Mbona sikuelewi mwanangu? Hebu nyoosha vizuri maelezo. Maana unanichanganya, mimi sikuelewi.
Ndugu yangu, nikwambie jambo gani unielewe? Kifupi Ana na mahusiano na yule Jemo.
Mwanangu unachokiongea kipo serious?
Mangu mimi tushindisha kutania wewe. Mimi na wewe tuna matani.
Santana mpenzi wangu, mambo vipi?
Oa, sema nini? Ngoja na wewe mara moja hapo. Nilikuwa naingia zangu maskani.
Ah, mbona haraka haraka sasa mwanangu?
Ah, hamna, kuna kitu na kiwai, tungezungumza siku nyingine. Siku nyingine.
Baridi. Hivyo mwanamke mimi unanichukuliaje kwa mfano?
Kwa nini? Bwana sikia, mimi nina jambo langu hapa, nimetoka huko, nimekuja hapa na kuletea jambo langu lilonisibu. Nimepita pita zangu huko, natoka zangu sokoni naelekea hivi nyumbani, ndio nikakutana na yule mkaka muuza maji wa pale. Hii. Yule mkaka msumbufu Santana, msumbufu kama nini. Namwambia kila siku sitaki unisumbue. Asa leo kanikuta pale kanisimamisha, umeona, akaanza kunitongoza. Mimi nikamkataa. Kitendo cha kumkataa tu ananiambiaje? Oh, kwanza leo hakuna kuchota maji. Yaani nikamwambiaje, ninakumwambiaje mpenzi wangu Santana, sitaki kabisa ujinga. Mimi nimwambia sitaki ujinga kabisa. He. Sitaki. Mimi nimekuja kukuletea taarifa hizo, ananisumbua, ananisumbua. He, nimechoka.
Umemaliza?
Ndio.
Unajibu kabisa ndio au vipi? Kwa hiyo unadhani mimi taarifa zako huko mimi sizisikii au vipi? Hivyo mwanamke mimi unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi wewe? Huo uchafu wako unaofanya huko mna relax kabisa. Yaani una hata habari yani, afu unadhani kwamba mimi sizisikii.
Asa mimi nimefanya uchafu gani jamani? Mimi Santana mimi.
Kumbe naongea na nani hapa? Kibwengo au nyau? Oa wewe.
Gani mimi?
Wewe. Oa mimi sipendi kuongea mara mbili mbili yani. Kama ulikuwa unijui vizuri mimi sipendi kuongea mara mbili mbili. Mara tatu unaonyesha action. Mara ya kwanza nimekukanya hutaki kunielewa. Hii mara ngapi? Hii mara tatu. Sasa sikia nikwambie mwanamke. Naona ushanipanda kichwani. Yaani unapoelekea tutakuja kuuana.
Babangu.
Mimi sitaki kuongea ongea mara nyingi ujue. Alafu mikelele yako mimi nishaichoka masikioni mwangu yani. Yaani kuna wakati mpaka najiuliza sio nizibe masikio nisikusikilize. Kwa sababu taarifa ambazo ninazozisikia na wewe mwenyewe unavyoniletea yani ni tofauti.
Santana.
Alafu unakuja hapa eti nyoko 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 pampalila pampalila nini sasa? Nini? Sikia nikwambie kwa umakini wewe mwanamke. Wamesha kuchoka. Yaani mimi kuchoka yani. Kiufupi ninachotaka kukuambia kikubwa zaidi. Mimi na wewe ni basi.
Ila lakini Santana, kwa nini unisikilize? Achana nayo maneno yao hayo bwana, achana.
Oya wewe. Oa, nishakwambia songeagi mara mbili.
Santana.
Mimi na wewe ni basi.
Santana babangu.
Nikatae.
Sijawahi kutoka na yule kijana. Sijawahi kutoka naye. Sijawahi. Waongo hao. Mimi nakupenda wewe.
Wewe. Oa, nishakwambia mimi na wewe ni basi.
Santana, Santana mpenzi wangu Santana.
Shida nini niache?
Santana nini lakini mbona hivyo usisikilize hao mbona?
Nini sasa? Achana na mimi.
Santana, Santana mpenzi wangu basi nisikilize Santana, nakuomba, nakuomba babangu, nakuomba.
Wewe. Wewe uelewi au?
Nakuomba.
Huwa nitakupiga kibao niache. Usishike mshamba nini wewe?
Santana mpenzi wangu, naomba unielewe basi.
Ukiachika achika, achana na mimi, achana na mimi.
Mimi sitaki kuachwa.
Achana na mimi.
Sitaki kuachwa, si kwani uniache?
Achana na mimi.
Santana cho. Santana.
Niache. Shamba nini?
Santana.
Shoga yangu, unajua mkasa unanikuta. Mkasa gani? Ah, wewe naye uishi vitimbu jamani.
Nimeachana na bwana wangu Santana.
Nini? Mmeachana?
Ndio.
Kisa nini?
Watu tu wanapenda kuongea umbea umbea au mtaa. Yaani acha shida tu. Sio nasema mimi natoka, kuna mkaka mmoja yupo maeneo kule wanasema natoka naye.
Isijekani maneno ya kweli shoga yangu maana.
Hapana, mimi sitoki naye. Alikuja kunitongoza. Alipokuja kunitongoza nikakataa. Nikamkatalia katu katu. Nilipofika kwa bwana wangu nikakuta maneno Na kuna mkaka nilimkuta pale kaka, na si yule mkaka yule. Yule yule.
Yaani ulimkuta ipo na nani na Santana? Basi itakuwa huyo huyo kayapeleka hayo maneno.
Cha kufanya shoga yangu, mimi siwezi kukaa mwenyewe. Lazima nimkubalie.
Alokutongoza eh?
Alonitongoza.
Ishi naye shoga yangu. Hata soksi na mwenzie inakuwaje wewe kai mwenyewe?
We acha, hata macho poya.
Mawili.
Siwezi.
Sasa kumbe vipi?
Siwezi kustahimili hiyo hali, lazima.
Lazima au sio?
Hey, mie tena. Naweza mimi.
Vila vyovyote utapata wapi?
Ya dada, mambo zenu. Wewe maise.
Sasa Lizi siku hizo uonekani ujue.
Mimi nipo rafiki yangu, wewe sio upiti piti hapa nyumbani kwangu.
Ah, sasa kweli bwana.
Gangu, yule mtu nilokuambia nilomkuta naye na ninasema huyu ndo mbea mwenyewe. Huyu ndo mbea mwenyewe. Wewe nikwambia unifuatilie maisha yangu. Sitaki kuelewa, umenielewa wewe?
Wewe kidogoli wewe.
Nini bwana anko, uone kama acheza game?
Sikia. Njoo hapa.
Uone kama acheza game jamani?
Njoo nikupe hela hapo ukachukue pipi hapo nyuma.
Eh?
Njoo nikupe hela ukachukue pipi hapo dukani. Njoo dukani. Sikia. Sikia, njoo sasa. Njoo simama hapo. Unataka nani hela ukachukue pipi eti? Sasa nisikilize vizuri. Naomba kwanza simu yangu. Mtoto mwenye kiburi. Unachezea simu yangu. Sikia sasa. Sawa, wewe si mama kiburi wewe. Unakumbuka juzi ulichonifanyia hapo? Unanifanyia vinoko hivi, yani unanitolea hadi jicho eti. Sasa sikia, leo tunamalizana yani kimya kimya, sitaki kelele. Yaani ukipiga tu kelele kunyoosha. Ushawahi kupigwa wewe? Sasa leo tunalipizana huku huku. Sasa
Nini tena huko jamani?
amna tu. Sikia, sasa nishakwambia wewe sasa ndio vile unaanza kuruka majudo. Wewe ni Jet Li wewe. Nishakwambia usione, sasa ulikuwa unafanya nini sasa? Sikia. Sasa nyamaza, unapiga kelele. Unapiga kelele. Au nikuongeze? Hamna kitu dada, huyu alikuwa anaruka ruka vinani, nishamuelekeza hataki kutulia, ndo maana unaona kidogo. Haya utulie. Alafu nikuongeze au? Au nikufumue tena, nikuongezee, eh? Hataki kunyamaza. Sasa sikia, nataka unyamaze, tunaondoka kwa afu ufike kwa mamako mwambie nimekupiga uone na kunyosha hapo huo mbele zake. Ah, twende. Au nataka nikubebe? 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 Ah, nyamaza sasa.
Umeng'ang'ania kungundwa na mabwana ko. Muache njoo kwangu kwanza, wewe mzuri, wewe ni samboy. Yaani rangi yako hiyo weusi wa kuteleza, yaani umetulia vizuri. Kwanza yule.
Wewe mbona sikuelewi? Shida nini kwani?
Sasa mimi naongea vitu hivyo nielewi. Mimi nakupenda.
Unanipenda mimi? Hivyo una akili timamu kweli?
Sasa mbona tena unanitoa akili? Wewe uelewi nini hapa?
Subiri kwanza basi. Subiri kwanza. Wewe unajua mimi natoka na mdogo wako.
Nakwambia hutaki kuniona. Kumbe mimi mdogo wangu namjua. Mimi si ndo tumezaliwa naye, yaani toka nitoke. Yule mdogo wangu anifiche kitu ana mabwana ko.
Wewe una akili timamu kweli?
Ndio. Sawa.
Dada, unafanya nini na huyu hapa? Ina maana dada hujui kama ni shemeji yako?
Najua vizuri, kwani shida nini jamani?
Sasa kilichowakalisha hapo ni nini?
Ni kweli wa ajabu. Tulikuwa tumekaa hapa au?
Ila kumbuka jana nimekwambia nini? Nimekwambia kwamba mtu wangu ameniomba maji na mtu wangu mwenyewe ndio yule pale.
Sasa kwani mdogo wangu shida iko wapi? Si tunapiga tu story na ina maana una wivu ungatukuta chumbani.
Kwa unaniambia hivyo tukikukuta chumbani kweli?
Kwa sababu hili ni jambo la kawaida, mtu na shemeji yake anakuwa anapiga story, shida iko wapi jamani?
Yaani hapa mnapiga story, si ndio?
Ndio.
Yaani hivi mnaposhikana story, kwa mimi unavyoniona mimi sina macho, si ndio? Sioni mimi na makengeza, si ndio eh?
Kwendaga nena una wivu. Si tunapiga nini kwa watu usipige story. Sema kama nipige marufuku mimi damu yako kukaa na shemeji yangu sema. Sasa
Ina maana dada wewe unielewi kama wewe shemeji yako? Unajui kama wewe shemeji yako dada?
wewe shaja.
Wewe kunifanya mimi hivi?
Sogea kwanza. Yaani unanipiga si ndio? Naona sitaki mazaku sitaki.
Jemo, unajua nini? Kila siku niko naongea ongea tu. Mambo yenyewe hayana hata maana. Kwa yani yale mambo yaliyopita yale, nimekaa nimefikiria.
Nimeona kama vile ulikuwa sahihi hivi.
Nakusikiliza.
Mimi nilikuwa nakutania bwana ile siku.
Ulikuwa unanitania. Yaani baada ya kuzunguka kwenda umezunguka, ulipozunguka ukaamua sasa urudi kwa Jemo. Wewe ulikuwa unanitia dharau wewe au sio wewe nakufananisha?
Mimi.
Sasa imekuwaje kuwaje mpaka umerudi tena kwangu?
Jemo, unajua nini? Sisi binadamu bwana tunakosea. Ah, pale niko nalopoka lopoka tu niliona njiani, alafu na wewe ulivyokuwa unaniambia ambia, mimi sikutaka hata watu wasikie.
Alafu wewe si una bwana wako lakini
Ah, bwanangu mwenyewe yule mwenyewe si unamjua bwana. Ah, mimi sipendi mwanaume wa vile. Mimi nishaachana naye.
ushaachana naye. Kwa hiyo baada ya kuachana naye sasa ndo ukaamua kurudi kwangu, si ndio? Kwamba ngoja sasa nimeshaachana na huyu, ngoja nirudi kwa yule mtu ambaye alinifuata akaniambia ananipenda. Uje utulie kwangu sasa, ndio maana yake. Ina maana wewe hujarudi kwa mapenzi.
Ila Jemo, lakini si ulikuja kunifuata lakini.
Sawa? Lakini sasa hivi ulivyoniambia unitaki, na mimi nikatafuta mwanamke mmoja hivi mzuri niwe naye.
Kwa sasa hivi hata unifikiria hata kidogo.
Kuhusu kukufikiria labda unishawishi.
Bwana, mi bado nakupenda.
Bado unanipenda, ina maana kwani ushakuwa wapenzi?
Hapana, nimekaa nimefikiria inabidi nikupende. Nisikilize basi.
Nakusikiliza jamani.
Nione basi hata huruma. Mimi nitapata wapi maji?
Ah, nyewe basi huruma, maji nitapata wapi? Ah, usilikuwa jeuri wewe. Mtaani hapa hakuna sehemu yenye bomba zaidi ya kwetu sisi. Na ungeendelea na jeuri yako hiyo, wewe nahisi uhai ungekuwa una, kwa sababu maji ndio uhai. Si ungechota wapi maji? Okay, sawa. Afu nilikuwa nakutania tu. Mimi niache kukupenda mwanamke mzuri kama wewe. Leo nilikuwa nakuwekea tu matani matani, si unajua? Eh?
Kumbe.
Eh, nakupenda sana.
Kweli.
Eh, nimekukubalia.
Sasa mimi nitaamini vipi kama umekubali?
Hivyo tu ndo nataka.
Ah, bwana wewe wa kiume na wewe unakuwa kama vile hujiongezi.
Ah, sogea basi. Njoo, njoo, njoo. Ah, vipi? Mbona haraka sana? Hapo vipi?
Nimefurahi.
Sasa nikukute na wewe Santana.
Okay. Miss, nimeachana naye ndio.
Wewe umesema umeachana naye? Sasa nikukute naye.
Huwezi kunikuta naye bwana.
Eh. Haya poa sawa.
Aya, mimi ngoja niwe nyumbani.
Haya baadaye.
Aya.
Haya poa.
Kuna nini? Mbona mimi nasikia tu kelele uko nje afu narudi unalia? Kuna nini? Ni nini?
Mama, si mwanao kanipiga kisa za maji.
Kakupiga kwa ajili ya hela maji?
Ndio.
Wewe kwa nini umempiga mdogo wako?
Hivi mama, mimi sina akili mpaka nifike nimpige kwa ajili ya maji? Yaani anafika pale anikuta mbele za watu ananidai haya maji kwa ugomvi.
Ha!
Lakini mama sio mimi. Hivi mimi ningekuwa nimempiga huyo ni kwa ajili ya maji, mimi ningekuja kwako kustaki mama. Angalia alivyoniumiza, angalia mama.
Mama, tatizo mwanako ana mdomo sana, leo sijambutua vizuri. Siku nyingine urudie nitakunyosha mpaka wewe mwekundu.
Unaona? Kila siku huwa nawaambia, sipendi mgombane kwa ajili ya maji. Yaani mpaka majirani wanasema. Kwa nini mnatia aibu lakini? Eh? Sasa nachosema ni hivi, kuanzia sasa hivi hamna kuuza maji nje. Natafuta mtu wa kuuza maji. Sitaki kusikia kabisa. Mmenielewa?
Ndio mama.
Mmenisikia?
Ndio mama.
Haya, naomba mwingie ndani haraka sana.
Ni ya mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi mzima bwana. Nakuona kidogo nanyosha miguu nini? Ah, hasa bwana. Mimi sitaki nichelewe chelewe sana.
Yeah.
Yaani mwanangu hapa. Najua bwana kama unavyoelewa Sisi wote bado vijana, damu zinachemka, tuna mioyo bado, mioyo inafanya kazi, inasukuma damu, lakini bado moyo inadunda kwenye mapenzi. Kiukweli bwana, huyu mwanangu nayemuona hapa, kuna muda mpaka anashindwa kula, anashindwa kulala, anashindwa kufanya kazi zake za msingi sana. Anakesha tena ananipigia simu, mwanangu nisaidie, nisaidie. Ni kwamba mwanangu anakupenda sana bwana. Anatamani hata siku moja mjenge familia, muwe mke na muwe mpate watoto. Anakupenda sana.
Huyo mwanao sijui rafiki yako hana mdomo wa kuzungumza.
Shida sio mdomo. Unaona kidogo bwana kwenye haya masuala bado kidogo sio mzoefu, afu hapa kidogo mdomoni sio mzuri, bado ni muoga muoga, mtoto wa mama usielewa. Domo zege fulani hivi mwanangu huyu. Unamuona. Maswala.
Du. Wewe unanipenda mimi? Hey. Jamani haya makubwa. Ha!
Mtoto kashazama huyu, dogo kazama kabisa.
Wewe kama unanipenda njoo nikisi.
Yeah. Fishman, sogea umkisi mtoto.
Sasa wewe kama hapa tu anashindwa kuongea. Je, tukienda chumbani?
Lakini mimi nadhani kabisa chumbani hakunaga mgeni. Chumbani hakuna mpaka anafundishwa.
Wewe njoo.
Sogea.
Embu njoo huko.
Wewe mimi nishaanza maliza.
Ha!
Wewe Fishman, wapi sasa?
Jamani, yani leo ndo kwa mara ya kwanza anajionea. Yaani mwanaume namkisi alafu anakimbia yule kule. Wewe. Hivi ni ana akili timamu? Safari nyingine ukiniona nikiwa napita pita zangu, usinisimamishe na kunielezea upuuzi. Sijui unanielewa? Yaani hichi kitu hichi hapo tunaletea sijui ni mwenda wazimu, sijui ni chizi. Yaani ninashindwa kumuelewa kabisa.
Kwani wewe unahisi mimi ndo nikusimamisha hapa? Mimi sikuwa na shida na wewe, alikuwa na shida na rafiki yangu. Alikuwa anataka kujieleza, ameshindwa kujieleza, nimemuelezea shida zake kwako. Unaona mimi na shida na wewe? Mimi nikusimamisha kwa kipi sasa?
Kwa hiyo kama ulikuwa una shida na mimi hapa umenisimamisha kwa ajili gani?
Nimekusimamisha kwa sababu ya rafiki yangu anataka ajieleze na ameshindwa kujieleza, nimemuelezea. Sasa kingine nini?
Rafiki yako mwenyewe hajitambui.
Anajitambua shida, amekimbia, wewe umempiga busu yule hajazoea vile vitu, ni muoga bado yule.
Sasa mwanaume gani ambaye yani anapigwa busu afu anakimbia? Mwanaume gani ambaye anapigwa busu afu anakimbia?
Bado mtoto wa mama yule jamani, hajazoea mambo, ndio maana lazima amekimbia.
Mimi vichaa kama wale siwataki. Sijui unanielewa? Vichaa kama wale siwataki. Naongea kwa herufi kubwa, siwataki. Tumeelewana eh?
Kwa yule mwanangu kichaa, alafu na mimi nisonta.
Eh.
Wanasema mimi sikia sasa nikwambie usinitishe. Alafu mwenyewe nikwambie wewe mwenyewe sio kama hizi ni pisi sana, hakuna una lolote. Ni mwanangu ndo kazama na wewe.
Kwa hiyo sasa unaniambiaje? Unaniambiaje?
Usijisikie wewe.
Mwana mwenyewe chizi hajielewi.
Usijisikie. Chizi gani wewe?
Eh, msogeni pishe bwana.
Toka hapa. Unataka kujisikia sikia nini kiuno kama nyigu muone?
Alafu wewe.
Nini? Kiuno unanitisha, unanitisha. Wewe, wewe. Wewe, mimi kwenye eda niko vizuri, kwenye eda niko vizuri.
Alafu wewe. Muda gani? Toka hapa.
Wewe naondoka kwenye eda wewe.
Kwenda. Angalie.
Lizi shoga yangu, nasikia wewe unatoka na Jemo.
Jemo si ndo bwanangu jamani.
Na mimi bwana wangu.
Bwanako?
Ndio.
Bwanako yani kivipi? Mmeanzaje anzaje na hayo mahusiano mmeanza lini?
Ndio sasa nikuelezee, yule bwana nilokuambia kwamba amesababisha mimi niachane na Santana, ndo huyo Jemo.
Sasa ndo amekufanya wewe ugombane na Santana. Wakati kipindi hicho mnagombana na Santana, mimi tayari nipo naye yeye nitokea muda. Alafu unakuja kuniambia bwanako kivipi?
Basi huyo mwanaume anatuchanganya, anatuvuruga eh. Naomba twende huko huko.
Twende huko huko nyumbani kwao.
Twende shoga yangu, twende. Twende.
Unapokuja bombani kila siku unaongezeka kuwa mzuri tu jamani.
Wewe tena.
Ah, nakwambia ukweli.
Na tofauti gani na siku ulivyoninyima maji?
Ah, ile siku bwana sikukunyima kwa kupenda tu. Yaani nitoka huko ndani wamenikera sana wadogo zangu yani.
Ndio ukaona unifanye wa mwisho mimi na maji nikakosa, nimekuja saa 1. Umekuja we saa 4, alokuja saa 2 ndio umempa maji ukaninyima mimi wa kwanza.
Hamna, yani panic ilinifanya mpaka nikahisi yule aliyomwambia wa kwanza ndo wewe.
Kwa ulichanganyikiwa.
Eh.
Mbona hii kali jamani?
Yaani nilihisi yule ndo wewe. Kama ningejua ndo wewe siku ile, ningempaje mtu nafasi ya kuwa wa kwanza bila kama sio wewe.
Kwa ulichanganyikiwa.
Ehe, baba bora hata nilivyokukuta.
Jemo, naomba uniambie huyu nani? Niambie baba.
Hivi nyinyi mna akili timamu kweli?
Wewe hatujaja kushangaa hapa. Nataka uniambie huyu nani? Usituone sisi ni utumbo ndizi, sawa? Nataka utujibu huyu nani?
Sasa unaniuliza mimi huyu nani wakati wewe ndio umetoka naye huko?
Kwa hiyo unajifanya wewe ni bingwa sana wa kutuchanganya sisi, si ndio?
Ngoja kwanza niwaamkie maana mjui vizuri nyinyi. Nawasikiliza sasa.
Unatusikiliza? Nataka uniambie huyu nani? Sijaja kuuza sura hapa.
Sasa hilo swali unaniuliza mimi baadaye umuulize huyu. Si umetoka naye ulipotoka huko?
Yaani nakwambiaje usituchanganye, sawa? Mimi sio utumbo ndizi. Labda hao vidampa wako ndio utumbo ndizi, sawa? Ila mimi huwezi kunichanganya kihivi, sawa?
Sikilize kwanza. Sitaki kelele hapa kwetu, sawa? Mpo kwetu na kwenye himaya yetu, sawa?
Hizo kelele umezitaka wewe mwenyewe na ndio nipige.
Huo mdomo wako nitakupiga sasa hivi. Nyewe wawili nitawachanganya wote niwabomoe bomoe hapa.
Nipige, nipige.
Jaribu baba, tupo hapa.
Nipige.
Jamani.
He, jamani, kwani kuna nini? Mbona hivyo sielewi? Shida ni nini?
Na wewe tuliza umalaya.
Wewe malaya ni wewe sio huyu.
Shida ni nini mpaka inafikia mimi natukanwa kiasi hiki? Nimekosea nini mimi kuwepo hapa kuchota maji au?
Swali waulize wao bwana. Wewe unaona amekuja na munkari fulani ambao sielewi tu.
Eti atuulize sisi. Unaweza ukamjibu. Sisi hapo tumemwanzishia kama aki, unaweza ukajibu. Sawa?
Ah, nimjibu.
Mjibu.
Sikiliza, hawa ni malaya tu.
Tumekufuata wewe malaya mwenzetu upo.
Wewe unasemaje? Koma mdomo wako wewe.
Ni koma kwa mfano. Na komaje kwa mfano?
Tunakomaje kwa mfano yani baba eh?
Nyie vipi hapa?
Wewe tena nyamaza. Koma tena paka ukome tena mbwa wewe. Eti
Hatujakufuata wewe, hapa tumemfuata huyo malaya.
kati ya mwanamke na mwanaume nani mara yenyewe ndo maana kakangu kakamilika, alijali. Kwanza singewapitia ningemuona anaumwa.
Hapo hapo nyamazeni kwanza nyie. Vichwachwa wakubwa nyinyi, mnataka maji ya bure tu hapa.
Dada, chunga mdomo wako nitakuvuruga.
Na makomo yao kama kisigino cha Bahamedi.
Kuna nini tena hapo? Mbona nasikia kelele? Ehe, kwani kuna nini? Mbona nimetokea ndani nasikia tu kelele, nasikia kelele. Kuna nini?
Sasa mama, kutakuwa na nini zaidi ya malaya amenikuta hapa nimekaa na binti tunaongea, wanakuja na kurupu kurupu tu kuongea maneno ambayo hayana msingi.
Afadhali mama yangu umekuja. Nashukuru kwa kuja mamangu. Pengine ulivyofika hapa ili jambo litafikia mwafaka mamangu. Wewe ni mtu mzima, unaona mbali na unajua kutatua mengi. Embu angalia hatimaye sasa tumefikia hapa. Hawa watoto wako wamekuwa changamoto sana mama. Tukija kuchota maji watoto wa kike, tukiwakuta watoto wa kike hapa maji hatupewi. Tunaondoka bila maji. Tukimkuta wa kiume ndo tunapata maji. Sasa yani imekuwa ni shida.
Sasa wanangu nikwambieni, naomba muwasamee. Naomba muwasamee, hii kelele ishafika mwisho. Najua tatizo. Tatizo ni kwa sababu nimeweka kwenye maji.
Msamehe nini mama? Unaomba msamaha nini unajishusha ni hapa? Yaani hapa tunachowesha, unasemaje kakangu tuwavute tuwanyoshe.
Yaani mama ananichanganya sana. Naomba msamaha.
Wasameheni hawa watoto wangu. Yaani naomba wasamaha muondoke kwa sababu nyinyi kila siku ni makelele.
Ah, kila siku makelele nini mama? Kila siku kelele unakuwa unanyenyekea.
Ondokeni nendeni ndani. Naomba muondoke ni muende ndani.
Yaani mama tuondoke kwa sababu ya mbwa, mama unatutoa hapa kwa sababu ya mbwa koko.
Muondoke.
Mbwa mwenyewe tunakuletea damu.
Yaani naambiaje? Nisiwakute mtaani. Si mnanijua nitawanyosha.
Naona wewe utatusaidia kwa hili. Ili hili jambo likae sawa, tuwe na amani hapa mtaani.
Nisikilizeni nikwambieni. Mimi nimeona nilete mtu wa maji kwa sababu hizi kelele kila siku nishazichoka.
Afadhali. Yaani kama unamleta huyu kijana, yaani safi, umefanya vizuri.
Sasa wanangu nikwambieni, yani kuanzia kesho maji mtachota kwa ustaarabu kabisa.
Sawa mamangu, mimi nashukuru kama umeamua kuleta mtu mwingine. Nadhani hili jambo litakuwa limeisha. Asante sana kwa msaada wako. Tunashukuru. Na wewe kijana naye, ongea naye ambaye amekuja hapa, asiwe kama wenzio waliopita. Nadhani itakuwa ni busara sana mamangu. Nashukuru kwa hekima yako.
Unajua mimi nakushangaa sana blaza, hujui sasa hivi. Na siku tatu namuona Nasra pale nyumbani, sijajua umeachana naye au
Chana na yule bwana. Yaani mtu sijui kwenda sokoni paka anakaa masaa 100. Yaani mtu unamtuma tu hapo sokoni anaenda anakaa masaa 100. Anakaa wewe, anakaa wewe. Achana naye huyo.
Si yule demu mwenye brichi brichi hivi.
Huyo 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 huyo.
Ana mashauzi.
Kumbe unamjua kumbe unamjua.
Hey, acha.
utakuwa umepata genza jipya.
Sina wala nini, nipo mwenyewe tu pale magetoni pale.
Ah, sio kirahisi. Juzi kati mimi nipo pale Bombani. Sijui walikuwa na shoga zake pale. Da. Ana mashauzi.
Ulimwona?
Oa.
Ah.
Alimo ah.
Familia.
Bibi kichafu changu.
Freshi.
Kama kawaida.
Uhakika.
Uji vipi?
Naona mmepoa maskani.
Hapa ndo penyewe mwanangu.
Mwanangu, si unajua harakati za mtu mweusi.
Au vipi?
Si unajua.
Ila jamaa hapa anazidi kuwa mweusi mwanangu.
Hiyo ukiona rangi kama hii, rangi ni adimu Afrika Mashariki, watu wanalilia sana, watu wanakufa kufa.
Wewe. Usitufanye sisi watu wajinga. Hii nani anakufa na hiyo rangi? Hiyo rangi yani huyu jamaa sijui vipi. Wewe unatembea sana, usitudanganye hapo wewe.
Sasa sikia, hata hivyo sasa unafikiri anatembea vipi sasa kama sio umbea? Mwamba ni mbea. Sema basi tu ile. Kwanza vipi washikaji, hapa kuna mada gani? Mbona kama nimefika mkanikataa nini?
Stori ya ovyo ovyo tu mwanangu. Si unajua tu kitu cha kufanya kwa ndo mara unakuta tunapiga tu stori za ovyo ovyo.
Sasa nisikizeni mwanangu. Najua nini wajamini wenzangu, familia kwanza. Kuna mchongo mwanangu, nataka mnisaidie kwa sababu nyinyi ndio familia, hamwezi mkanimwaga. Mimi kuna mtu anataka tukambaruze.
Mchongo?
Hivi unajua kumbaruza yani tumkungute hadi sio poa.
Eh? Yaani mtu tukambaruze yupi huyo?
Si huyu beach boy mweusi huyu Santana huyu.
Santana huyu nani dogo huyu mweusi mweusi huyu nani huyu?
Huyo nani? Kakake nani Nia demu wangu yule.
Ni si demu wako wewe?
Sasa nisikilizeni washikaji. Yaani yule mwamba sasa sio hata ananichukuliaje, yaani sio ananiona ananiweza washikaji. Yaani kila nikikutana naye mwanangu ameshaifanya kama mdole, yani kunikunja tu eti kisa natoka na dada yake washikaji.
Yaani vipi? So wewe unacheka nini? Alafu wewe mwanangu wewe snitch wewe. Sasa wewe forget. Kwa ina maana kwamba kila mkikutana yeye anakudunda, kila mkikutana anakudunda.
Sio poa mwanangu, kama siku ya jana mwanangu. Mimi nimekutana naye yule mwamba. Sasa mimi nimekutana naye akaanza kuniambia, oh, kwanza nimemuona ile, sawa? Nimemuona ile nataka kukimbia. Sasa nilivyotaka kukimbia nikaona space uongo. Ikabidi nivumilie tu, nikakaza mwenyewe nikajiamini. Sasa nimefika pale akaanza kuniambia, oh mwanangu si ndio wewe? Nikamwambia sasa ndio mimi kivipi? Unaona? Sijakasa akanikunja. Wewe unatoka na dada yangu afu una hela bichi boy, yani wewe masikini wa kutupa. Nikaza ah mwanangu sintani, nikataka kupandisha pale akanikunja. Alivyonikunja mwanangu, kuna kisichana fulani hivi kilitokea hivi kifupi fupi hivi, si yule bubu yule mwenyewe alikuwa anaongea vitu ambavyo hata huvielewi, unaona? Asingekuwa yule, nilikuwa nachapika tena mara ya pili mwanangu.
Mimi huko kote nishakuelewa. Ila bado kuna sehemu hujanyoka kwamba chanzo cha kukupiga huyo Santana ni kwa sababu ya huyo sister yake au?
Huyo huyo.
Kwa sasa wewe mwanangu wewe ndo unataka tufanyeje?
Yaani yule nataka tumpige kwa sababu mimi najua yenyewe familia hamwezi mkaniangusha.
Ondoka.
Yaani hapa tunaenda tumfuata, tunambaruza, tunamgonga mpaka aelewe kwa sababu haiwezekana anakaa ananionea hivi.
Hilo limeisha mwanangu.
Familia mpo.
Hilo limeisha.
Au
Wanangu,
Yaani hapo usikonde.
unasemaje?
wa familia zangu. Hiyo niwache kidogo niingie maskani mara moja.
Wapi tena mzee?
Nataka niingie maskani mara moja wala sio wanangu.
Ah, sema naye jamaa snitch. Tu unaona hapa kuna mchongo afu natukataa ndo nini sasa?
Mwanangu siku nyingine Mungu akijalia.
Ah, unazingua shehe. Sasa ndo unaondoka hivi unaona kuna mchongo hapo.
Basi poa.
Yaani mwanangu anashindwa kukaa na vijana wenzake, yaani huyu jamaa sio anawaga na mambo ya kike huyu jamaa huyu.
Chana naye huyu.
Sasa hilo swala kama umelifikisha mwanangu inataja kupoteza muda.
Kama vipi tunaenda kumbaruza tu, yani tunamuaisha chapo yani kabla ya kujapoa. Au mnasemaje?
Ndio hivyo au vipi si?
Hapo penyewe ududu mwanangu, yaani ududu hapo. Afu swala la maji pale. Mwanangu nyie mnamchanganya yule demu.
Demu
Dem gani sasa tena?
Si yule bonge wa pale mwanangu nyie hamuelewi.
gani sasa? Ah, kile kibonge cha maji pale.
Wewe unatoka naye, wewe unatoka naye. Afu mimi nikienda pale ndo naenda kukandiwa.
Nani Forget anatoka naye huyo demu.
Kwani wewe unatoka naye yule demu?
Mimi yule demu wangu.
Sasa mimi yule demu wangu.
Kwa hiyo mwanangu nyie mkienda maji pale anafanyeje? Anawapaga maji nini?
Alafu sikie jamani, niwaambieni kitu. Mimi yule demu saa. Demu hata sikumtongoza, alinifuata mwenyewe akaniambia ananipenda. Kwani wewe ilikuwaje mwana?
Mimi mwenyewe kanifuata mwenyewe. Oh Cloud, oh sio nakupenda, unafanana sio na watu wa wapi, sio wapi. Nikasema wow.
Ah, wewe.
Nikajivia.
Mimi nalipa. Yaani pale mimi huwa nalipa.
Alafu sikia Cloud. Huyu demu naona anatuchanganya. Kwa nini akupende wewe anipende mimi anakuwa apenda penda? Huyu kwani vipi huyu? Kwa nini tusimchanganye kwenye kipigo?
Kweli kama vile anakuwa na yeye anatuchanganya. Unajua tusicheke, lakini hili jambo ni kubwa tukiliangalia kwa jicho la tatu.
Oh, kwanza dharau. Kwa nini atuchanganye? Ili tumchanganye naye kwenye kipigo tumuunganishe au apigwe?
Sasa sikia. Na yeye akapigwe sasa hivi.
Akapigwe eti?
Akapigwe.
Kama vipi fresh fresh, yaani hapo ududu.
Unasemaje wewe? Sasa sikia.
Tukachanganye huku na huku.
Nisikilizeni basi. Hebu tuanze kwanza na hii swala la Santana kwanza, tukamnyoshe Santana afu anakuwa the next, the second
Oh, muda huu.
Basi baridi baridi mwanangu.
wanasemaga tunabaruza.
Donoto.
Nia, unaelekea wapi sasa hivi?
Hapa naelekea nyumbani. Niende nikachukue zangu ndoo nielekee zangu Bombani.
Yaani ungekuwa unajua hata usingesubutu kusema kwamba naenda nyumbani nikachukue ndoo nikachote maji. Maana kuna jambo litakuja kutokea, jambo wenyewe baya.
Baya lipi?
Si bwana wako nani Forget kakusanya watu wake wote wamtafuta mdogo wako.
We. Wanamtafuta?
Yaani labda siku nikuelekeze ukweli. Yaani kifupi nimeona wanashoka wanapanga wanamtafuta mdogo wako, wanataka wamtoe roho.
Wewe. Hivi haunitani?
Kukutania kitu gani? Uamini nilokuambia? Utakuja kumkuta jambo, utakuja kuamini kweli kweli bokoboko aliyokuwa analizungumza ilikuwa ni la kweli. Hapo kama uniamini mimi kuondoka zangu hivi.
Wewe. Huyu ni waga ni mbea sana. Lakini tabia za uongo hana kabisa. Mungu wangu, mdogo wangu. Santana! Santana! We Santana wewe! Santana kimbia, yani huko unatafutwa haraka sana na unahitajika ukimbie sasa hivi ninavyoongea na wewe, sasa hivi kimbia. Kuna watu huko wanakutafuta, kwa hiyo kimbia.
Wananitafuta mimi?
Ndio wanakutafuta wewe, kimbia haraka sana, kimbia. Unaingia ndani kufanya nini wewe? Toka nje, kimbia. Wewe Santana, wewe. Uko ndani unafanya nini? Kimbia sasa hivi. Wewe ukoje wewe?
Ukanifungia basi mlango wangu hapo.
Haya poa, nenda.
Huwa ko ayupo au? Wewe kuna umemkosa?
Huku hamna mtu.
Sasa hapo tushamkosa huyu.
Sasa sikia, cha kufanya hapa kwanza. Hapa naona twende kwa bonge la dada hapa.
Kweli. Twende kwa bonge la dada.
Nyie mnaingia kule?
Au vipi?
Mimi mwanangu ngoja niingie ghetto.
Sasa wewe mwanangu mbona unatusindi tena sasa ndo nini?
Chana naye huyu tuingie zetu.
Oh, sisi tujikatae mwanangu kama vipi?
Bana Fishman, yani mimi ninavyokuonaga unakuja kuja hapa Bombani, the way ulivyo muonekano wako unanichanganya, in short nakupenda.
Ah, mi vitu hivyo mama sipendi wa. Mimi nilichokuja hapa kuchukua maji. Basi.
Asa hujazoea nini? Cha ajabu kipi hapo? Wewe hujazoea kupendwa au?
Ah, mi bado mtoto bwana.
Toto? Haya, maji unapata. Wewe unataka maji? Maji unapata, lakini kwa sharti moja. Mpaka unikisi maji ndo unapata. Pata.
Mi vitu sipendi bwana, mi bado mtoto.
Wewe hujazoea nini? Mimi nimekwambia mpaka unikisi ndo unapata maji. Sasa chagua mawili. Kuondoka bila maji au unataka maji?
Nataka maji.
Fanya nilichokwambia, nikisi.
Mimi nakupa hela.
Sitaki hela. Hela sio shida zangu mimi. Wewe fanya nilichokwambia.
Ah.
Sogea. Aibu naona mie. Sasa ana nini anaondoka hivyo nini? Yaani anaogopa nini? Hiyo watu wengine wewe jamani. Kwa hiyo kukisiwa je? Vipi tena yeye?
Wewe Regina. Wewe Regina. Kwa maana kwamba sisi unatuchanganya, yani mimi najijua kwamba kwenye penzi niko mwenyewe, kumbe unanichanganya wewe na Forget, si ndio hivyo?
Sikia, bonge la dada wewe. Kwanza wewe mbona penda penda wewe? Kwanza leo hatujaje kuuliza. Leo tunakugonga tu wewe.
Uona mikono mingapi hapo ulipo?
Wewe unaniuliza swali sina mikono miwili au?
Aya, wewe Hiyo peke yako, cha peke yako kaburi upo.
Ah, kuna maana kwamba unatuchanganya. Yaani katika huu mtaa sisi tunakaa huu mtaa wote tunajuana, unakuja unanichanganya na Forget, si ndio maana yake?
Kwa kuwa hamna akili ndio maana mnachanganya.
Hatuna nini?
Akili.
Kwa hiyo hatuna akili. Regina, usione si hapa tumetoka huko tumevuruga tukufanya kitu kibaya.
Usinisonte kidole na macho.
Tunakuja kufanya kitu kibaya Regina.
Usinisonte, funga hilo kono.
Unanigusa kidole changu.
Funga kono.
Forget una mharibu huyu.
Watu muwashe basi tuchukue nini?
Oh, wewe Regina, wewe. Kwa mkono tujibu unavyojisikia.
Vae.
Wewe
Unakuja unavaa huyu. Wewe Regina wewe.
Unamvaa huyu.
wewe wewe. Unaona miguu si ndio? Njooni mbwa nyenye si wanaume. Njooni. Njooni, nyesi mmejikuta mmejipanga eti kuja kunizabua mimi sasa subirini nionyeshe.
Forget nenda.
Mimi na nyie nani anaumia? Njooni. Moja.
Oh, sikia.
Mstari huu. Kama umekamilika vuka.
Ingia.
Vuka.
Hii bonge la dada.
Sogeni. Sogea. Ah. Yes. Njooni. Najisikia nini? Njoo.
Wewe forget it. Wewe tena.
Njoo sogea. Ndio kindumbwe ndumbwe lobaki sogea. Wengine msinizoe. Sawa. Sawa. Sawa.
Wadogo zangu, leo bwana nimekutana na ule mama ule wa BOMBANI. Nimeongea naye kuhusu changamoto za BOMBANI. Inakuwaje watu mtaa huu hatupati maji BOMBANI pale? Kwa hiyo nimeongea naye vizuri na kanielewesha vizuri. Kaniambia kuanzia sasa hivi changamoto za BOMBANI zitapata suluhu. Kwa kila mtu akiwa anaenda pale sasa hivi atakuwa anapata maji kwa wakati.
Safi kabisa kaka. Kama swala la maji limeshakaa sawa, kilichobaki ni hapa aende kwake. Aende kwa mume wake, maana umeshaolewa. Hey. Yaani mume wake akipata hela anamuita, akishiwa hela anamfukuza, afa anasingizia eti maji, ameenda kisimani kachelewa kurudi, ndio maana nimemfukuza. Hakuna sababu hiyo. Akishiwa hela anakufukuza, akipata hela anakuita, uende, hapa hatukutaki.
Hivi wewe mdomo mdomo utaacha lini wewe?
Nenda. Nenda.
Wewe mbona hapa sana unawapenda sana hapa? Unanimudu? Kaka, ongea na mdogo wako.
Kwa kama naongea
Kaka, ongea na mdogo wako nitamuua huyu.
unanitisha kaka, ananipiga ananichimba biti kaka huyu. Unanitisha wewe?
Jamani, tulikuwa tunagombana kwa sababu ya maji. Sasa suluhu imepatikana, mnagombana kwa nini tena?
Ah, ananichimba biti bro. Ananichimba biti.
Sasa wewe unatakaje? Afu wewe
Ananitisha.
Nyembo acheni kugombana bwana.
unataka kunizoea wewe.
Ah, tulia, tulia huko.
Ananitisha tena bado.
Ni vipi bwana? Hem, tulieni bwana.
Ananitisha huyu.
Achana nayo.
Ndugu zangu, mnapokaa mnagombana kisa mwanaume ndo nini sasa?
Wewe kumbe bangi na wewe. Kwa hiyo tunagombana kisa mwanaume hakufikishia hizo taarifa hajakufikishia kamili. Alafu tunataka utushauri nini? Nani asijua kama naenda mule mule?
Ah, mimi siku hizi navuta bangi, si ndo maana yake?
Kwenda bwana wewe.
Yaani tena taarifa zako tunazo, au vimbaumbau wako au unazunguka nao, unawapa maji bure, hapa uleti hela nyumbani. Tunakujua vizuri taarifa zako.
Wewe una uhakika?
Tafuta vyako uonge. Sio utegemea za maji ndio ukaonge. Dume zima lipolipo.
Alafu una mdomo mdomo sana. Nishakuona sana una mdomo mdomo sana yaani nyie.
Uona bakuli au?
Yaani anategemea hela za mama tu
Nyie.
Yaani sijui lipoje.
hapo.
Kuna nini?
Mama.
Mbona mnagombana hapa ndani? Hebu naye nipishe nikae. Brighton. Karibu. Kuna nini hapa?
Shida nini mama? Ni mahela ya maji tu hapa.
Hela maji imefanyaje?
Si kaka aleti hela ya maji hapa.
Mama sikiliza. Hawa wamegombana kisa mwanaume. Yaani hilo ndo kosa.
He! We kama kutulia tunamgombania mwanaume gani? Mama ni mwanako mnafiki.
Sasa mnakataa nini?
Anataka tu atuchonganishe utuone sisi wa wanaume ulitupa wewe. Alafu uje jishikilie usimuone mama kaja uvimbe kichwa usisikia.
Sasa mnabisha. Yaani mama, ndugu wawili wanagombana kisa mwanaume mmoja tu. Alafu mwanaume mwenyewe hana mbele wala nyuma.
Na yeye mama anakuambia vijana
Sasa wana akili kweli hao?
Wapumbavu hawana akili kabisa.
Yaani hawa kazi yao ndio wanaonga wanaume zao.
Anaonga hela zangu za maji.
Mimi hawataki nikae pale bombani kwa sababu nawazuia.
Anachukua maji kila siku anawapa wanawake hapa, anakuja anachota bure maji achukue hela.
Wewe hapo mdomo wako, wewe mdomo wako, mdomo wako huo.
Wewe anaongea uongo, anaongea uongo, anaongea uongo.
Wewe.
Hakuna kusema huyu. Yaani nyote amlete hela ya maji. Hakuna mtu anayeleta hela ya maji. Na kisha nataka niwaambie, huo ugomvi wenu kila siku kwa ajili ya maji huko nje, huwa naona aibu. Sasa basi, nimemleta kijana ambaye atasimamia pale kwenye maji, huyu hapa.
Lakini mama hiyo sio hata haki bwana, sio hata haki. Mimi sijapenda kabisa mama.
Sasa naomba mnisikilize. Nimesema nimemleta mgeni huyu hapa kusimamia maji.
Bora, yani bora majitu yaumbuke mtaani, aache na wanawake wanaopa kichwa na vimba kichwa chogo kaa mwiko. Bora.
Mama, msikize maneno yake mtoto wako.
Naomba mnisikilize.
Mimi mama nakuheshimu wewe tu hapa.
Nisikilizeni naongea, nisikilizeni naongea.
Mama, kwani uongo hili litaachwa, litabaki na zura zura.
Regina, naomba utulie. Nisikilizeni niwatambulishe. Mmemleta kijana ambaye atasimamia pale kwenye maji, huyu hapa. Sitaki niwaone pale nje.
Mama bora.
Umenisikia Jemo?
Ni sawa kama umeamua hivyo.
Wengine tunakubali ila tunaanza tukitoka na hapo tunaishije? Bora mama.
Lakini bora mama watoe hao watu wawili, lakini mimi niache.
Wewe nani? Tena wewe ndio kwanza mkorofi unaongoza.
Yaani mama bora, maana yake hapa majitu tunaziona, yaani naona kuachwa nje nje, madume suruali alishazoea kuchukua vitu vya bombani anaenda kuonga. Sasa hapa mama.
Alafu wewe nyamaze wewe.
Sio kupigana. Swala limefika mwisho.
Mama ungeacha tu linipige, ungeacha.
Umeelewa? We taratibu na kakako. Takiwa mheshimu ni kakako. Sio kila siku nasikia tu kugombana hapa.
Ah mama, mimi hata sikubaliani nalo kabisa hili mama. Hili mama sio hata haki. Sasa mimi hela mimi napata wapi mama kutumia?
Hapa ndani uli.
Hata kama mama.
Kipi unakikosa ndani?
Ah, mama bwana, mimi hata sitaki mama bwana. Mbona hivyo? Mimi hela sina kuleteaga hapa lakini mama.
Nimesema hivi, unyamaze.
Mama.
Nishaamua.
Mama, ujue kuna wakati mwingine bwana unakosea bwana. Kwa hiyo uko lazi kumwamini mtu baki kuliko sisi wanao.
Niko lazi mwanangu. Kwa sababu nimechoka kila siku ukija humu ndani makelele. Nikitoka nikirudi ni makelele. Kisa nini? Maji. Sasa ili mradi kuwe na amani, bora tumweke mtu.
Mama nimesema hiyo lazima mtu akae nalo kichwani, ana hela wanawake zake watakosa maji.
Alafu wewe nitakupiga wewe mama, nitampiga huyo.
Yaani nimesema yani kwanza na bora unachelewa.
Yaani
Wewe. Mama huyu ana siku yake.
Tena wewe umekuwa ni kaka mkubwa. Lakini kila nikirudi kwenye ugomvi na wewe umo. Kila nikienda nikirudi nikikuta ugomvi na wewe umo. Na ndio maana nikamaliza hili tatizo.
Mama, kama umeamua kufanya hivyo ni sawa.
Nimeamua hivyo. Nimeweka mwenyewe na ndio nimeamua hivyo.
Ah, poa.
Dume suruali wewe.
Unamsonya kakako?
Ah, mama bana anakera.
Unamsonya kakako?
Alafu wewe kunisoe nitakuja nikufumue wewe. Jinga wewe.
Mbona una panic na wewe? Shida nini?
Wewe na nyamaza huko. Mama, watoto zako hao.
Hamna hata aibu. Mimi najisikia hadi aibu akija mgeni. Yaani hapa mgeni kaja lakini mnaonyesha nidhamu gani hapa ndani? Kwa hiyo inaonekana mimi mama sina malezi bora kwa watoto.
Ah, mami bwana mimi sijapenda. Mimi hata mimi natutaji. Mimi maji nafanyaje lakini mama, lakini mimi jamani. Mimi tu nategemea hizo hela za bombani.
Nimesema hivi, umenielewa? Sitaki kuongea. Funga mdomo wako.
Msikilize mama yako ndo kashasema.
Haya.
Ah.
Jemu, umuelekeze pa kulala huyo.
Wewe mwelekeze tu mwenyewe huko mama.
Huyu si mtoto wa kiume mwenzio? Kwa hiyo unaanza kuleta kiburi humu ndani kwangu eh? We Jemu. Brighton.
Naam.
Naomba ufuate Jemu. Ingia hivi.